Very good morning to you. Faith Kinya, very good morning to you. Anita Ray, a very good morning to you. Amekuwepo Papa Dennis Haimba, very good morning to you. Watu wengine wote, karibuni tena zaidi, tunazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu tukizidi kusonga mbele kabisa. Asubuhi ya leo msikilizaji, nambari ya simu ambayo unaweza kusemezana pamoja na mimi ni 0784922443. Unazungumza pamoja na mimi na kila kitu kinakuwa sawa kabisa asubuhi ya leo. Tunazidi kusemezana pamoja na wewe na kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Au kwenye mitandao ya kijamii unatupata kama ECN Radio. ECN Radio pale unatupata pale kama ECN Radio, ama unanipata pale kama Emmanuel Katasi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter, TikTok, niko pale na kila kitu kinakuwa sawa. Tunazidi kusemezana alafu tunazidi kusonga mbele kabisa asubuhi ya leo. Good morning, good morning, good morning. Anafahamika kama nani? Anafahamika kama Mapera. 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 Lakini watu wengine tuko na majina huku hivi. Tuko na majina na majina, msikilizaji. Sitaki kuzungumzia majina ya watu, mnipishe tu mimi niende. Majina ya watu mimi sitaki kung'ang'ana nayo kabisa. Mimi nataka Yesu. Mimi nataka Yesu. Mimi nataka Yesu. Kwa hivyo mweza kunipisha. Tukiingia awamu ya tatu, awamu itakuwa ni awamu gani? Hey, hey. Itakuwa ni awamu ya kuweza kusikiliza msanii. Good morning. Katasi Emmanuel ndilo langu jina, usikwende mbali.
Ona,
Haya, so huku kwa hii nyumba tuko na mic moja. So utakuja hapa tafadhali na kiti chako, tunatumia this mic
samahani mimi namtaka Yesu, samahani mimi namtaka Yesu wa mimi, ameniheshimisha ni baba wa mimi, amenipa mambo mengi ni baba wa mimi, amenibadilisha ni mimi nataka.
tafadhali. Unasikia hiyo beat manze? Yes, sasa hiyo ndio mic tutatumia pale, sorry.
Hebu nipishe,
Alafu tusonge mbele. So this is the msanii.
hebu nipishe,
Umemwona?
hebu nipishe,
Ndio huyo sasa, huyo ndiye anaimba manzi.
hebu nipishe.
Hiyo sauti hiyo. Ako kwa macho ine.
Anajua hatima ya maisha yangu, anajua haja ya moyo wangu Baba, nikiwa na machozi ananipanguza, wengine ananipokea Yesu.
Wewe macho ine. Oh my goodness. Oh my goodness. Msikilizaji, weza kutulia pale. Ukamilifu wa huu wimbo unaenda kukukujia pale. I don't know how can I tell you. I don't know how I was trying, msikilizaji, kuweza kutafakari vile ambavyo nitaweza kukupatia huu ujumbe. Hey, ya kwamba nipisheni mimi. Tulia pale msikilizaji, tunataka tuweze kuanza juu. Huu wimbo utakuwa ukianza kuanza juu. Tulia tu pale. Usikwende mbali msikilizaji, tulia tu pale, weza kutulia tu pale kama vile ambavyo wana AIC wamesema ya kwamba tuweze kutulia, tuweze kutulia. Kwa hivyo msikilizaji, pia na wewe tulia pale, kwa sababu Mordecai atakuwa anatupeleka mzuri, atakuwa anatupeleka, sijui nitakwambia atakuwa anatupeleka na nini, lakini weza kutulia pale. Hey, hii ni moto msikilizaji, moto hii, moto kama pasi, moto kama pasi, ile moto kabisa. Good morning, good morning, good morning. Ule wimbo utakuwa nikiutoa juu, tulia tu pale.
Wakoloni wametondokea, kwa pamoja tushikane mikono, nchi yetu tumeipokea.
Don't worry, hii mitambo yangu ikiamua kumisbehave, na misbehave, lakini tuko sawa.
Ayo, this is Mion Brainsi.
The good news is we have the network.
Ukiingia pale YouTube unanipata mimi msanii wa South B, na pia ECN ni redio yetu kwa hapa mtaani South B, Mass 99.9 ECN Radio.
Hiyo ndio kitu ya maana. Thank you so much, Faith Akinyi.
Hapo ndo tuko na hapo tuna stick. Maintain peace. Alfajiri imeng'aa, wakoloni wametondokea, kwa pamoja tushikane mikono, nchi yetu tumeipokea.
Napeleka mbio namna gani?
Ayo, this is Mion Brensi. Ukiingia pale YouTube unanipata mimi ni msanii wa South B, na pia ECN ni redio yetu iko hapa mtaani South B, Mass 99.9 ECN Radio. Hapo ndo tuko na hapo tuna stick.
Very good, very good, very good, very good.
Maintain peace.
Nakataa kufika.
Kutoka Nairobi West hadi Nairobi South, ECN Radio tunaongoza wakifuata. Kutoka barabara kuu ya Mombasa hadi barabara ndogo la Kapiti, ECN Radio tunaongoza wakifuata.
Ni saa 1 asubuhi msikilizaji, na hii ambayo unasikiliza ni ECN Radio kwenye mita bendi 99.9. Tuko ndani ya kipindi cha Nyota Baraka, tunaingia katika awamu ya tatu na awamu ya mwisho. Good morning, good morning, karibu tena zaidi. Najua kwamba ni ya baraka msikilizaji, awamu hii ni awamu ya baraka. I want to tell you that ni awamu ya baraka. Msikilizaji, sitaki kubahatisha ya kwamba inakaa ni kama kwamba itakuwa ni awamu ya baraka. This is what I want to tell you, ya kwamba ni awamu ya baraka. Good morning.
Nyota ya Baraka.
Kuongoza, kunishika kwa mkono wake wa haki.
Kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa, Injili inatanda saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi.
Yes, tunasonga, tunasonga. Oh my goodness.
Usikilize neno na upate nyota.
This promo inanipelekanga mbio.
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri
Hii promo. Ai, inanipeleka mbio sana.
kwa amani na dhiki.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Nyota ya Baraka. Hashtag neno litadumu milele.
ECN Radio, hapa ni baraka tele. Unasikiliza Nyota ya Baraka, Nyota ya Baraka na Emmanuel Katasi.
Lifetime Music.
Ah. Una, ooh, la, la, la. Ah.
Nakwambia hapa ni total happiness.
Samahani, mimi namtaka Yesu. Samahani, mimi namtaka Yesu wa mimi.
Ai!
Ameniheshimisha, ni baba wa mimi. Amenitoa mavumbini, ni baba wa mimi. Amenibadilisha, ni yeye nataka. Hebu nipishe, hebu nipishe, hebu nipishe, hebu nipishe. Anajua hatima ya maisha yangu, anajua haja ya moyo wangu Baba. Ikiwa na machozi ananipanguza, wengine wakinikataa ananipokea Yesu. We. Ha! Hebu nipishe, hebu nipishe. Paulo na Sila gerezani walimtaka Baba, minyororo aliwafungulia, wakawa huru, au wakawa huru. Danieli kwenye tundu la simba alimtaka Yesu, baba wa mimi, alifumba midomo ya simba wajaa, hakujeruhiwa mtumishi Danieli, maana alikuwa na baba wa mimi. Atafumba midomo kwa wanaokusema, atawanyamazisha wanaokuvizia, atageuza majenda zao. Ha!
Ai!
Yeye ni baba, yeye ni baba, yeye ni baba, yeye ni baba, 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 baba.
Mazee.
Ah! Nataka kunena na wewe Baba, nataka kusema na wewe Baba, nataka nikuabudu Baba wa mimi, nataka nikufahamu zaidi yawe. Hebu nipishe, Hebu nipishe. Wanadamu waliponianika ulinificha, waliponivisha aibu uliniheshimisha mwenyewe, waliponitia machozi uliyaondoa mwenyewe. Nimetosheka na wewe Baba, nimetosheka na wewe Baba. Ha, Baba. Baba, Baba, hebu nipishe nimuone Baba, sitaki mwingine, ni yeye nataka Baba, hebu nipishe nimuone Baba, anajua kupembeleza, ni baba wa mimi Baba, hebu nipishe nimuone Baba, ana huruma nyingi, ni baba wa
Huyu kijana imesalimika kabisa bwana. Mwaniki amesalimika sana. Mwaniki amekupa salamu.
Nimepokea.
mimi Baba, hebu nipishe nimuone Baba, sio mwepesi wa hasira, namtaka yeye, yeye. Hebu nipishe nimuone Baba. Ona, ona, la, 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 la. Hebu nipishe nimuone Baba. Nasongea, nasongea kwako Baba. Hebu nipishe nimuone Baba. Ona, ona, la, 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 la. Hebu nipishe nimuone Baba. Oh, la, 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 la. Ah.
Kama hamtaweza kunipisha, sijui mtakuwa mnanitafuta nini. Hiyo ni kunitafuta vitina ambavyo mtakuwa mkinitafuta sasa. Hivi ndio nasema msikilizaji, ya kwamba mnipisheni mimi, nataka kumuona Bwana. Watu wanakuwa kwa tu vizuizi.
Kabisa.
Watu wanakutafuta tafuta tu maneno.
Kabisa kabisa.
Watu waweze kutupisha.
Watu waweze kutupisha tumuone huyu Yesu.
Claire Mokoya, very good morning to you. Anita ameweza kukubali. Isaac Muhwana ameweza kukubali kabisa. Faidha Kenya ameweza kukubali kabisa. Jamlik Mwaniki ameweza kukubali kabisa. Watu wameweza kukubali. Master ameweza kukubali kabisa. Oh my goodness, I tell you ya kwamba waweze kutupisha tuweze kumuona Yesu. Watu wasiweze kutuletea vitina hapa hivi. ECN Radio Mitabendi 99.9, msikilizaji, zikiwa zimekatika 7 baada ya kuweza kutimia saa 1 asubuhi. Katika kitengo hiki ni kitengo cha kuweza kufahamu msanii wako. Leo tuko naye, anafahamika kama Mordecai. Anasema ya kwamba weza kunipisha mimi, nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Watu waweze kuacha kuanza kutuletea vitina za hapa na pale. Watu waache kabisa kutuletea mambo ya hapa na pale. Hapa na pale. Msikilizaji, tuingie katika kile kitengo cha kuweza kufahamu msanii. Mjue msanii unayempenda kabisa, weza kumjua msikilizaji. DJ Mofaya, si klabu bali station inafahamika kama ECN Radio mita 59.9. Hai, hutaki mwingine Anita Ray, taka kumuona Yesu. Good morning.
Mjue msanii unayempenda, fahamu historia yake.
Historia yangu ni ndefu, inahitaji kuwa na masaa kama zaidi ya 2.
Panda shuka za maisha.
Fahamu msanii wako uweze kujua panda shuka zake za maisha ziko namna gani, uweze kujua kwamba ameanza na wapi, amefika na wapi, imekuwa namna gani katika hali yake ya maisha, msikilizaji. A very good morning to you, a very good morning to you. Ukitaka kusemezana pamoja na sisi, nambari ya simu ni 0784922443. Unapiga pale simu yako, unatuma pale SMS yako, au kwenye mitandao ya kijamii unatupata kama ECN Radio ama Emmanuel Katasi, na kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Hapa ni baraka peke yake, hatuna mambo mengi kabisa. Hatuna mambo mengi msikilizaji, hapa ni baraka peke yake. A very good morning to you my brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi zaidi kukuona.
Amina, nami pia nimefurahia.
Yaani nilipokuwa nasikia kwamba Maradona. Na hiyo Maradona ni jina ambalo it's very strong manzi.
Ni kweli.
Maradona anaweza kukupiga madondi manzi. Ushawahi jaribu boxing kidogo?
Maradona ni jina ya mpira.
Exactly. That is why I'm like, huyu mtu hii jina nimesikia mahali. Unacheza game gani? Futa.
In fact my name is ironical.
Okay.
Ni okay, from the people's expectations wanajua Maradona ni mchezaji wa mpira, lakini unaona kitu kingine kimetokea, ni mwimbaji.
Yes. Msikilizaji, unajua kuna vitu zingine msikilizaji zinakupiga 10-0 unabaki huko 10-0. Wewe umesema ya kwamba wewe ni Maradona, lakini ni Maradona ambaye ni mwimbaji.
Yes.
Nafurahi tena zaidi kukuona my brother. Karibu tena zaidi.
Amen.
Hali iko namna gani?
Nashukuru kumetulia, tunashukuru Mungu bado tunaendelea na huduma, kung'ang'ana tu na kuambia wanadamu watupishe ili tukaweze kumuona.
Amen. Ili ya kwamba tuweze kumuona, wasiweze kutufanya tuwe watu wakuwe vikwazo katika maisha yetu kabisa.
Amina. Amen.
Unajua Martha alikuwa anataka akuwe kikwazo kabisa kwa Mariamu, ya kwamba Mariamu asiweze kabisa kusikia sauti nzuri, Mariamu asiweze kusikiliza mafundisho mazuri, anataka tu akuwe kikwazo kumrudisha nyuma.
Kabisa.
Kwa hivyo wanadamu waweze kutupisha tuweze kumwona Yesu.
Yes.
Kwa ile msikilizaji anakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, uweze kujitambulisha kwake, aweze kujua wewe ni nani, unashiriki kanisa gani, unatoka maeneo gani, na zaidi ya yote pengine apart from uimbaji unafanya kitu kingine gani?
Yes, kwa majina kamili naitwa Francis Maradona ama ukipenda Maradona Franco Ongwanyi. Huwa naambia watu natoka sehemu za Kongo, mahali panaitwa Vihiga County, na maandiko inasema tunaishi kwa imani. Kwa hivyo huwa sipendi kuongea mambo madogo madogo, maana Mungu ni wa viwango vingine.
Kabisa. Amen.
Na nakaa sehemu za Kiserian, niko hapa Nairobi na nashiriki katika kanisa la Methodist Church, Kerarapon Worship Center, na nimezaliwa sehemu za Vihiga County, mahali panaitwa Maseno, karibu na Luanda, wale wanajua Luanda. Yeah, nashukuru sana.
Amen.
Amina.
Pengine ni mtu ambaye uliamushwa ama ulijiamusha. Si kwa ubaya, sina lawyer, lakini nilikuwa nauliza kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamushwa na alarm na kuna baadhi ya watu wanaambiwa kwamba daddy, imefika asubuhi, imefika 6. You need to go and work daddy.
Mimi si wa kuamshwa, lakini kwa upande mwingine there is a Luhya term ambayo huwa inasema huyanjijwe, kumaanisha kuamka sio sisi wenyewe, ni kibali fulani.
Yes. Ni kibali fulani, lakini pia naye ni vizuri sana kwa yule ambaye kama kuna mtu anakupigia koti pasi, unasema ya kwamba kuna mtu alinipigia koti pasi, unasema ya kwamba kuna mtu aliweza kuniambia kwamba haleluya.
Yes. Oh, nimekuelewa sasa.
Asante.
Ya, kuna mtu nina mke nimeoa pande za Meru na tumeoana juzi mwaka wa 2022 kwa Disemba tarehe 12 nilioa na harusi na tuna mtoto mmoja sofa.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo Anita Ray si kwa ubaya, lakini si kwa uzuri tena, lakini Anita Ray tunasema ya kwamba huyu ni baba yake. Baba yake nani?
Baba yake Cadence.
Cadence. Baba yake Cadence huyu ni mume wa mtu jamani, ashaweka pete katika kidole chake. Semeni haleluya kule nje, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena kwa mara nyingine.
Amen, amen.
Nazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu. Nimefurahi tena zaidi kukuona mahali hapa, na ni furaha yangu ya kwamba tutaweza kusemezana, tutaweza kujua safari yako ya muziki imekuwa namna gani.
Amen.
Tukianza na huu wimbo, kwanza tafadhali niweze kuuliza hili jina lako la Mordecai, kwa sababu umeweza kutuambia kwamba unafahamika kama Francis Maradona, alafu lile jina lingine, lakini hili jina la Mordecai nalo likawa namna gani?
Yes. Francis Maradona Ongwanyi ni majina ya kuzaliwa nayo yale na ambayo yapo kwenye kitambulisho, lakini Mordecai ni jina la huduma, na wakati unasoma neno utapata Mordecai ni mtu ambaye alikuwa na bahati kubwa sana.
Yes. Okay.
Ni mtu ambaye alikuwa uwawe na Haman, lakini ile silaha na ambayo alikuwa atumie kumuua Haman au Haman, ile silaha alikuwa atumie kumuua Mordecai ndio silaha ambayo ilitumika kumuua.
Kumua.
Kwa hivyo najaribu kusema ni mimi ni kama bahati, niliepuka kifungu fulani, niliepuka jaribio fulani, niliepuka silaha na nikaona jina Mordecai hakika ni jina nzuri na ambalo ni la utumishi fulani. Kwa hivyo nikasema wacha nitumie hilo jina ili nikaweze kuhubiri injili kule nje. So jina la Kuhudumu nalo ni jina Mordecai. Na jina Mordecai lilitoka wapi? Kuna kanisa na ambalo nilikuwa nashiriki, kanisa na ambalo linaitwa GCC, na kuna mchungaji hapo alikuwa akijaribu kuniita Maradona, anashindwa kabisa, anashtukia ameniita Mordecai. Nikaona labda Mordecai ina sababu, nikasema acha niende nisome historia ya Mordecai na Esther nijue kunaendaje. Nikakuja nikasema sio mbaya. So nikasema wacha nikubali, manake labda Mungu anazungumza na sijui.
Kabisa.
So wakati nilianza kuitwa Mordecai nikaona manufaa yake, manake kabla niitwe Mordecai sikuwa nimeanza kuimba na hakuna hata wimbo mmoja na ambao nilikuwa nimeutoa. Lakini wakati niliitwa Mordecai, I think ndio kukawa na kufunguliwa katika uimbaji.
Kufunguliwa.
Yeah, yes.
Hey, msikilizaji, this one is very special this particular morning, ya kwamba lile jina tu linakuja pale. Kumbe majina yetu tunatakiwa kuiangalia angalia vizuri. Sijui mimi sasa, lakini naweza nikajiita nani? Msikilizaji, unajua kuna jina ambalo natafuta tu, lakini inapendeza tena zaidi asubuhi ya leo. Nafurahi tena zaidi kusikia kwamba kupitia kwa lile jina huduma yako imezidi kusonga mbele, unazidi kufanya huduma ambayo ni nzuri tena kabisa. Ilikuwa namna gani, namna gani? Hebu tuanze na huu wimbo. Ilikuwa namna gani hadi ukaweza kukaa chini kuweza kutunga huu wimbo ya kwamba watu waweze kukupisha? Watu walikuwa wameweza kukuzuia zuia ama watu walikuwa wameweza kukufanya fanya namna gani, my brother?
Nianza na maandiko. Maandiko inasema ya kwamba we can be a prophet of ourselves.
Exactly.
Na maandiko pia inasema you be yourself.
Exactly.
Na kabla nisome haya maandiko nilikuwa nimezunguka sana makanisa hapa na kule, ninatafuta mambo na unabii. Na katika kuzunguka makanisa nikawa natumika sana, natumiwa sana na wachungaji. Nikakuja nikakumbuka, nikajiuliza, wakati huo unaenda kwa mganga unapeana nini ili ukaweze kusaidika? Utapata unapeana kitu kikubwa sana kuliko kile ambacho unapeleka kanisani ili ukaweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na wakati hizo baraka za mganga zinakuja, ni sawa utazipata, lakini sio za kudumu kama za Mungu.
Exactly.
Kwa Mungu hahitaji kitu kubwa, ni nafsi yako, roho yako peke yake. Kwa hivyo nikakaa chini nikatafakari, nikajiuliza, ni mangapi nimepitia, ni watu wangapi nimeapproach ili nikaweze kusaidika, lakini sijapata msaada wa kudumu, ni kutumika tu. Nikasema wacha nimejaribu huyu Mungu. Wakati nilimwendea huyu Mungu, nikaona sasa mambo imeanza kufunguka, imeanza kufunguka, mambo ikawa mazuri, na nikawa naishi maisha na ambayo sio ya kustruggle, maanake nilikuwa nimemkaribisha Yesu katika maisha yangu. Nikaanza kusema hapana, watu wanahitaji kunipisha, nahitaji watu wanipishe kabisa ili nikaweze kumwona huyu Mungu, nimfahamu na nimjue zaidi. Na huo wimbo wakati nilienda studio, nilikuwa in fact nimeenda kutembelea producer. Nikafika hapo nikasema, hey, ni kama Mungu anataka nikaweze kuzungumza na watu kupitia uimbaji. Kwa hivyo nikasema hapana. Kando na mimi kuna watu kule nje na ambao pia wamechanganyikiwa, watu na ambao bado wanaenda kwa waganga, watu na ambao bado wanapata ushauri kutoka kwa mandugu, kutoka kwa wanadamu. Na maandiko inasema yeyote anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo nikasema huu wimbo nikiutoa, kuna mtu kule nje na ambaye amechanganyikiwa ataweza kufuata, atakuwa na msimamo na ambao ni thabiti, msimamo na ambao ni wa kuenda kwake Mwenyezi Mungu. Nikasema hapana, wacha tukaweze kupishwa ili tukaweze kumwona huyu Yesu. Amen.
Msikilizaji, sijui nitawaambia namna gani, lakini furaha ambayo niko nayo ni ya kwamba hawezi kunipisha au wanadamu hawezi kutupisha tuweze kuona Yesu.
Umenitoa mavumbini, ni Baba wa mimi, amenibadilisha, ni yeye nataka. Hebu nipishe, hebu nipishe, hebu nipishe, hebu nipishe. Anajua hatima ya maisha yangu, anajua haja ya moyo wangu Baba. Nikiwa na machozi ananipanguza, wengine wakinikataa ananipokea Yesu. Hebu nipishe, hebu nipishe. Paulo na Sila gerezani walimtaka Baba, minyororo aliwafungulia, wakawa huru, au wakawa huru. Danieli kwenye tundu la simba alimtaka Yesu, Baba wa mimi, Alifumba midomo ya simba wa njaa, hakujeruhiwa mtumishi Danieli, maana alikuwa na Baba wa mimi. Atafumba midomo kwa wanaokusema, atawanyamazisha wanaokuvizia, atageuza maajenda zao. Ha! Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba, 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 Baba. Nataka kunena na wewe Baba.
Ai, ngoja kwanza msikilizaji, yaani msikilizaji, I tell you utamu ambao uko hapa asubuhi ya leo. Kuna baadhi ya watu ambao wako tu pale, unaenda kwa waganga pale, bado msaada hupati kabisa.
Kweli.
Unazunguka pale kwa watu wanakuombea pale, lakini bado mambo yako hayafunguki kabisa. Church girl, usiweze kuzunguka tena. A very good morning to you, church girl. Karibu tena zaidi, tunazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu, tuzidi kusonga mbele asubuhi ya leo. Ndani ya kipindi cha Nyota Baraka, mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kama Mordecai Maradona yuko hapa na tueleze mengi tena zaidi kuhusiana na hali yake ya uimbaji. My brother, ikawa namna gani ukaweza kuingia katika hali ya uimbaji?
Yes.
Ilikuwa namna gani kule ambako vile ulizaliwa pale pale nyuma pale maisha yako utotoni pale, ulikuwa ni mtu ambaye ni mwimbaji ama ulirealize namna gani ya kwamba uko na talanta ya uimbaji?
Mwanzo niseme Mungu huwa na sababu, manake kuna wale waimbaji na ambao wanafanya kwa sababu wanataka hela, na kuna wale na ambao Mungu anatumia ili wakaweze kupitisha ujumbe.
Kabisa.
Kwa mfano kulingana ile maisha na ambayo nimepitia, mi nimeishi, wanasema ni church boy. Mi nimekuwa church boy sana sana, I've been into church.
Wow.
Na wakati nimekuwa kanisani sana nimejifunza mambo mengi. Kanisani nimekuwa one of the praise and worship team. Nikianza shuleni nilikuwa CU leader, chairman in fact. Kutoka hapo nikaona ni kama katika hii safari ni kama Mungu anataka nitumie, lakini sikuwa nimejirealize. Sikuwa nimerealize ni nini Mungu anataka. Kutoka hapo katika hiyo safari yale na ambayo nimepitia pia katika maisha, ni vizuri kuwa strong, manake pia wakati unasoma neno inakufanya unakuwa strong.
Kabisa.
Katika hii huduma nimekuwa strong kulingana na yale mapito na ambayo nimeweza kupitia. Nikajiuliza, nikisema nijilegeze nikaweze kuanguka nikose kusimama, kuna mtu kando yangu ataona iwapo Mordecai ameanguka, mimi ni nani nisianguke?
Yeah.
Kwa hivyo nikaona acha nikaweze kusimama kwa sababu ya mwingine, nikaweze kusimama ili nikaweze kumfanya ule mwingine pia asimame naye, ajua kwamba kuna Mungu.
Kabisa.
Kutoka hapo ndo Mungu akaanza kunitumia polepole katika uimbaji. Nikawa nikiingia kwenye YouTube na download instrumentals, naanza kutumia instrumentals. Kutoka hapo nashukuru sana my brother Majesty anaitwa Godfrey Muhando, yeye ndiye ananifuata. Yeye alianza kuimba kitambo. Alianza kuimba in fact akiwa class 7. Na wakati nilienda kutembea nyumbani siku moja ushago, akaniambia acha nikupeleke studio tufanye kitu. Ndo hapo nikatokea na wimbo wangu wa kwanza unaitwa Maneno ya Dunia. Maana nilikuwa pia nimepitia mengi sana katika hiyo familia, tumepitia mambo mengi. Kwa hivyo nikasema wacha nikaweze kwenda studio na kwenda naye tukafanya huyo wimbo tukiwa naye. Hapo ndipo niliweza kufunguka because that was my first song.
Which year was it?
That was 20, hiyo ndio ilikuwa 2017 my first song. Na nikawa na channel yangu ya kwanza YouTube, ikakuja mtu akahack. Nami nikaona since I'm not doing this to as in for mambo na financial whatever, ni kwa sababu ya huduma, si kufuatilia sana. Nikakuja nikafungua account nyingine. Lakini wimbo Maneno ya Dunia ndio ulikuwa wa kwanza kabisa. Na wakati nilitoa huu wimbo sasa nikaanza kufunguka, Mungu akaanza kunena, Mungu akaanza kunena, na nikaona basi Mungu anataka nikaweze kuzungumzia watu kupitia uimbaji.
Maneno ya Dunia, kipi ambacho kiliweza kuchochea kabisa hadi ukafikia kuweza kuandika ule wimbo wa Maneno ya Dunia?
Maneno ya Dunia, kuna mimi ni as I said before, kuna I mean, nimekuwa into church that much.
Yeah.
Na nimekaa na watu ambao wamenitumia sana. Nimekaa na wachungaji wamenitumia, sitawataja, lakini mahali popote walipo Mungu awaonekanie.
Wanasema wamekutumia namna gani my brother?
Wamenitumia sana sana sana. And whoever is watching, kuna wale watu ambao wako into church that much na wanatumika na hawajui, wamefungwa macho lakini hawajui. Mimi ni mtu na ambaye Nishaitumika katika hali ya homosexual na mchungaji. Na wakati nilipitia hiyo hali, hakuna mtu ningeambia na aniamini. So nikanyamaza, nikaambia Mungu siku moja utakuja kufichua hiyo siri.
Kwa hivyo uko pale kanisani umekuwa church boy vizuri pale kanisani.
Yes, kabisa kabisa kabisa. Na hiyo hali kutokea, nilikuwa nakaa Nairobi na nakumbuka nilienda nyumbani nikiwa mgonjwa. Nilikuwa paralyzed halfway kutoka kwa waist kuteremka chini, nilikuwa paralyzed. So wakati nilienda nyumbani, my cousin akaja akaniambia kuna mchungaji mahali na ambaye anasaidia watu sana. And because I was into church na nilikuwa napenda wachungaji sana, manake nilikuwa najua they are the mediators between God and us.
Yeah, exactly.
So nikasema mimi itabidi nikaweze kufuata. Wakati nilifuata singeweza kutembea, mume wake alikuwa mtu ambaye anafanya mambo na kazi ya gari, so alikuwa anatupeleka kanisani. Nikaenda Sundays mbili peke yake, mchungaji akasema, "Hey, nimependezwa na wewe, ninaona nikae karibu na wewe ili Mungu akaweze kukusaidia na ili ukaweze kupona haraka." Nilipanga virago vyangu nikaenda kukaa naye. Kwa hivyo kutoka hapo, kumbe kuna vile alikuwa ananiona, anioni kama mshirika au mtu ambaye anataka kusaidiwa, yeye ananiona kama mke.
Kama mke.
Na ile siku alifanya hicho kitendo, mimi niseme by the way kuna uchawi. Mtu ambaye alisema shetani hana nguvu alikosea. Shetani ana nguvu, lakini sio kama nguvu za Mungu. Ni sawa, ni nguvu lakini za giza. Lakini kweli shetani ana nguvu.
Kabisa.
Ya kwamba una mtu hapo unamwamini zaidi, lakini haujui kile ambacho anakifanya, na mnakaa naye katika in the same canopy, lakini haujui kile kitu ambacho anakifanya.
Wa.
Unaambiwa na watu, unaona hawa watu ni kama ni wajinga, lakini wakati nilikuwa hapo I used to pray that much, naambia Mungu, wacha nisitoke hapa na nguvu zangu na mwili nikitumia force, wacha wewe mwenyewe ufungue milango. Na hata ile siku nilitoka hapo hata sikumbuki kulienda aje, lakini wakati nilitoka nilikuja nikafunguka kabisa, nikasikia niko huru.
Exactly.
Hata wakati nilikuwa namueleza dadangu na ndugu yangu mdogo alikuwa anasikia tu kurukwa na akili, lakini nikamwambia it has happened, it has happened, we can never reverse. Lakini tunashukuru Mungu, I'm out of it. Now this is a testimony. You guys, wherever you are and whatever you are passing through, it is a testimony. Never give up in life. Because whatever happened to me ni kitu ambayo nilikuwa ninachukia. Hata katika maandiko ukisoma katika kitabu cha Wakorintho kinasema the homosexuals, the drunkards, imetaja ni watu wa aina gani, hawatauona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo nilikuwa najiuliza kumaanisha mimi sitauona ufalme wa mbinguni. But I was to be an example to those who are in that situation at the moment, ili nikaweze kuwasaidia.
Kabisa.
Maanake wakati nilitoka hapo nilikuwa naambiwa unakumbuka fulani, unakumbuka fulani, unakumbuka fulani. Nasema nawakumbuka vizuri. Hawa watu since wamepitia kwa mikono ya huyo mchungaji, they can never marry.
Exactly. Oh my goodness.
They can never marry because they were wasted na hata hawana ile tamaa ya wanawake. Waliharibiwa kabisa. So one of the ladies alikuwa ananiuliza, "Are you okay?" Nikamwambia, "In fact I'm married. I did a very big wedding."
Wow.
Akaniambia, "Then we thank God."
Amen.
Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa wa Mungu, ilikuwa tu nitengeneze hii safari ya ushuhuda. So kutoka hapo nikakuja nikasema, haya maneno ya dunia ni mabaya sana, haya maneno bila Yesu ni mabaya sana. Wapendwa, tumtumikie huyu Yesu kwa haki na kweli. Tuache kuangalia wanadamu sana na kuamini sana wanadamu. Muamini huyu Mungu.
Kuamini.
You can be a prophet of yourself when you pray. Wakati umejificha mahali, hata chooni iwe ni wapi, ukimwomba Mungu anasikiliza maombi yako.
Kabisa.
Usimweke mwanadamu mbele sana, unamwamini mwanadamu, oh, sijui anafanya mambo gani. Mwamini huyu Mungu, maana unaweza ukaprophesy and it happened.
Kabisa.
Ndio maana watu wengi hujua mimi ni tajiri sana, sababu mimi husema mimi ni tajiri, maanake maandiko inasema he is the king, then I'm the prince.
Yeah. Exactly. Exactly.
He is rich, then I'm the heir.
Exactly.
Wakati tunasema yeye ni tajiri, basi mimi ni mtoto wake, si mimi ni tajiri pia.
Utaweza kurithi.
Kutoka hapo nikatoa wimbo unaitwa Mutu ya Mbongo. Mutu ya Mbongo inamaanisha ni wimbo ya Kikongo.
Ya Kikongo. Sasa hebu turudie hapa hivi sasa.
Yes, yes.
My brother. Ilikuwa namna gani umeingia katika hii situation? Umejipata kabisa huko kwa hii situation ambayo ni very tough.
Yes.
Ilikuwa namna gani kabisa ukaweza kuvumilia tu pale? Pengine haukuweza kuwa na ile mafikirio ya kusema ya kwamba wacha nitoke mapema.
Kutoka haikuwa rahisi, maana ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika. Ni kama huo unakaa na president, mtu ambaye ana mamlaka, wewe uko chini kabisa, hauna uwezo. In fact, watu wenyu wanadepend kwako.
Sure.
Wakati uko pale, watu wenyu wanadepend kwako. So ukiwa hapo, at least watu wa kwenyu wanapata kitu cha kukula kwa sababu uko pale.
Oh.
Ukitoka hapo, mnaenda kulala njaa, mnaenda kuumia.
That was life.
So na ni ngumu sana kwenda kuexpose mtu, you don't have an evidence, na ni mtu mwenye at least ako mahali penye in case utoe hiyo secret, anaweza kukuweka mahali pabaya.
Exactly. By the way.
So nikasema tu Mungu mwenyewe ataweza kunitoa hapa.
Wakati nilikuja hapa niliamini Mungu atatenda. Kwa hivyo huyo Mungu na ambaye niliamini pia ataweza kunitoa hapa. Because I remember ile siku na ambayo nilitoka sikuwa nimeplan. In fact nilikuwa nimeenda tu kutembea kidogo. I think alikuwa na wasiwasi. Akaona ni kana kwamba wakati sababu alikuwa amenifungia sana. Akaona ni kama nikitoka nitaenda kumexpose. But mimi hiyo kitu haikuwa kwa akili yangu. And I remember one day my brother came with a dream. Akasema, akawa ametukalisha na mchungaji. Akamwambia mchungaji, mimi nimeota wingu limekuja kwa mfano wa Petro na unaninyoosha kidole, na wakati anaangalia ndugu yangu anatingiza kichwa. Sasa sijui ilikuwa inamaanisha nini. Wakati mchungaji alitafsiri akasema, wacha kukumbuka watu waliokufa. Na hiyo wakati nilikuwa nimempoteza mama, sikuwa nimekaa sana. Wacha kukumbuka watu waliokufa, maanake wanakuita, lakini ndugu yako ako safe. Lakini baadaye wakati alikuwa ameondoka, nikafikiria nikasema hapana, hata kama sijui kutafsiri sana ndoto, naweza nikatafsiri hii. Inamaanisha kwamba I am in the wrong place. Mbona ananiangalia anatingiza kichwa, lakini ana point ndugu yangu, kumaanisha I am in the wrong place. Nikamwambia Mungu, mimi nisaidie. Hata ile wakati nilitoka, nisijui nilipata wapi courage. Akamuita ule mama aliye connect pale, akamuita dada yangu, akasema mimi sijui ni nini imeingilia ndugu yenyu, anataka kutoka. Nikasema mimi sio kwa ubaya, nitakuwa natembea. I remember it was on Saturday. On Sunday akaenda aka preach against me mambo mengi sana maovu kunihusu. Hata wakati nilikuwa nakutana na washirika hakuna mtu aniongelesha. But nikaambia Mungu, I will not give up on you because wewe na ambao ulinitoa hapo, basi kuna mahali unaweza ukanipitisha, mahali na ambapo mwanadamu hawezi akanipitisha.
Yaani mchungaji aliamua tu kuwa negative kabisa kwako sasa.
Exactly.
Alikuwa na mke ama hakuwa na mke?
Alikuwa na mke, mke alikuwa anakaa Mombasa. Na nilikuwa nashangaa wakati mke anakuja kutembea, anasema sasa huyu amekuja nini? Amekuja kutuharibia, nashangaa anakuja kuharibu nini? Na kuna wakati kabla hilo jambo litendeke, kuna kijana alikuwa anakikuja hapo, nashangaa anaenda analala bedroom na mchungaji. Sasa mimi naona labda ni ile upendo tu, mimi nilikuwa nalala sitting room. Sikuwa najua sasa mimi ndio nanyemelewa pole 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 pole. So wakati nilitoka kule after around 2 years, mke wake alinipigia simu akaniuliza nini lilikutoa huku? Nikamwambia hapana, mimi nilitoka tu, maanake sikuwa nataka ile kumexpose na kumwaibisha. Nikamwambia Mungu, wewe wakati ulinitoa hapo, ulinitoa hapo niende nikaanze kuaibisha wanadamu, wewe mwenyewe ndio utamwaibisha.
Exactly.
Kwa hivyo nikamwambia ile kitu utafanya, nunua CCTV uweke bedroom, utajua ni nini kilinitoa hapo. Na hivyo ndio alifanya, na aliona kila kitu.
Aliona kila kitu.
Exactly. Na wakati nilitoka hapo, kuna ule mama alikuwa ameniconnect hapo, alikuwa amenichukia mbaya sana. Lakini nikiwa Nairobi, dada yangu akanipigia simu akaniambia kuna mama fulani nakutafuta, nataka namba yako. Nikamwambia usimpe namba, mwenyewe anakuja nyumbani next week. Wakati nilienda nyumbani nikaenda kumtembelea. Nakumbuka nilikuwa nimevaa suti ya white kutoka juu mpaka chini. Maana mimi ninaamini ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme. Hata iwapo nina shida, sitaonyesha nina shida. Maanake kuna mtu mahali atauliza, Mungu na ambaye unamuomba ako wapi?
Ako wapi?
Unaona? Kwa hivyo ili kumheshimisha lazima nikae vizuri. Hata wakati unaenda, wanasema Mafarisayo walikuwa watu wa kujionyesha.
Kabisa.
Wanaenda fasting, wamekauka midomo, wanaambia watu tulikuwa maombi, it cannot work. Lakini jipake mafuta, maana yule anayekuona kwa siri atakujibu kwa wazi. So wakati nilienda nyumbani nikasema wacha niende nikaweze kumtembelea huyu mama. Nakumbuka wakati nilifika kwa gate, akanionea kwa umbali, akakuja akiwa analia, akapiga magoti akasema sikujua, maana kuna siku alimspot.
Alimspot?
Hiyo siku ndio maana unajua wakati unafanya jambo kwenye giza ni sawa utafanya, lakini kuna siku moja tu ile mlango huo unafunga utasahau kufunga.
Exactly.
Na alisahau kufunga kwa kweli, na he was found on top of someone else. Yeah, so ule mama naye akasema, oh, kwa hivyo hiki ndicho kilichomtoa Mordecai hapa. So hiyo siku akaanza kuomba msamaha, nikamwambia hapana, usijali. Mimi niliona nikiwaambia hamtaniamini.
Kweli.
Lakini juu ulipata mwenyewe basi ni hivyo. Hao ndio nilikuwa nayapitia
A very good morning to you msikilizaji. Asubuhi ya leo this one is very special. Hata Anita anasema ya kwamba maajabu ya maajabu leo. Tunasikia maajabu ya maajabu. Yaani msikilizaji, kuna baadhi ya watu ambao tumesema ya kwamba tuko kanisani tumeokoka vizuri. Mchungaji anahubiri neno pale vizuri, linaingia kwa watu vizuri pale. Lakini akitoka pale, hey,
sana.
Maneno msikilizaji. Good morning to you. Maneno ya dunia. Maneno ya dunia. Good morning.
Toto mama tambui nana oh.
Hey, hii ni moto. Hey. Hey. What? So ni story nasikiaga.
Haya maneno ya dunia ni mabaya sana, haya maneno ya dunia ni mabaya sana, haya maneno bila Yesu ni mabaya sana, haya maneno bila Yesu Ni mabaya sana.
We.
Tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tena tumwinue Bwana, maana yeye yu pekee. Tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tena tumwinue Bwana, maana yeye yu pekee. Oh, aliyekufa msalabani alikuwa ni Yesu. Aliyekufa msalabani mami alikuwa ni Yesu tu. Alikufa kwa dhambi zetu ili tupone. Alikufa kwa dhambi zetu ili tupone. Mbona wazubazuba na mambo ya dunia? Mbona wazubazuba na mambo ya dunia? Mimi kwangu ni rafiki wa milele yote. Mimi kwangu ni rafiki wa milele yote. Ameniinua, amenibariki, Yawe amenitakasa, ndiyo maana ninaimba. Ameniinua, amenibariki, Yawe amenitakasa, ndiyo maana naimba. Yelele, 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 oh,
Tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tumwinue Bwana, maana yeye yu pekee.
tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tena tumwinue Bwana, maana yeye yu pekee.
Msikilizaji, asubuhi ya leo hata mimi mwenyewe nilishachanganyikiwa kidogo. Church Girl anasema kwamba pole sana ndugu, lakini kwa sasa hivi naona umesimama.
Nashukuru, nashukuru, nishapoa, nishapoa kabisa,
Yaani nikiangalia huu wimbo napiga ile darubini ya kwamba pale nyuma umekuwa unapitia hali ngumu.
sana sana.
Uliparalyze, unasema ya kwamba what happened? Ni ugonjwa ulitokea tu ama ulipitia hali fulani ndiposa ukaweza kufikia ile hali ama kulikuwa namna gani?
Nakumbuka nilienda I remember a good friend of mine anaitwa Livingstone Oyondi na ambaye alinikaribisha hapo sehemu za Kajiado. Nilienda kwake nikapata ile hali na ambayo ilikuwa ni hali ngumu sana. So akanihost ile nyumba na ambayo tulikuwa tunakaa ni ile nyumba yenye ukilala ni the same na kitanda. Kwa hivyo ukiwa mrefu sana miguu ziko nje. Hiyo nyumba ilikuwa ukiwa ndani ni kama uko nje.
Ukiwa ndani kama uko nje.
So sio lazima utumie mlango kutoka. Unaweza pitia mahali popote. Na tulikuwa tunakaa hapo, nakumbuka hiyo nyumba alikuwa analipa 700. So wakati alikuwa amenihost sikuwa na chochote. Maanake wakati nilikuwa nakaa Imara Daima nilikuwa na nilichukua vitu zangu penye nilikuwa, sababu singeweza kuleta na huko penye nilikuwa nimeenda kwa huyo rafiki yangu, nikampa jamaa mwingine ambaye nilikuwa namwamini sana. Wakati nilimpatia aniekee nitakuja kuzichukua, nikapata alihama. Alipotea hivyo. So sikuwa na chochote. Nilikuwa na ile nguo ambayo nilikuwa nayo kwa mwili.
Alipotea na vitu zako zote.
Kila kitu nikaambiwa huyu alihama hapa hajulikani. Namba yake ni mteja. So wakati nilianza kukaa na huyu kijana na alikuwa anaenda mjengo. Wakati alikuwa anaenda mjengo, nikamwambia nami sioni kukaa nakaa ni kama mimi ni mke wako, unatoka unaenda kutafuta unarudi, hapana. Mimi lazima nitoke nitafute. So aka connect mahali, nilienda siku 3 lakini niligonjeka miezi 4. Nilienda siku 3 peke yake kazi ya mjengo. Siku 3 na hata hakuna kazi kubwa nilifanya, kubeba tu mawe nini hiyo. Lakini nikakuja nikaanza tu polepole kusikia mwili imekataa. Na kuna mchungaji mmoja aliitwa na rafiki yangu anatoka Winners Chapel. Alikuja kuniombea wakati aliniwekea kitambaa hapa kwa kiuno. Ndio maana my friend, wakati wacha kutafuta watu uombewe. Ni vizuri hata kuamini, unaambia Mungu mimi nimepona. Hii inapita, mimi nimepona.
Amen.
So wakati alikuja kuniombea, mimi singekataa sababu nataka kupona. Kaniwekea mkono kwenye kiuno, kaekelea kitambaa ya white. Na wakati alikuwa anaomba hakuna mahali alitaja Mungu ama jina la Yesu. Anataja tu sijui nabii fulani nabii fulani. Wakati alimaliza kuomba nikasikia ni kama nimemwagiwa maji kutoka kwa waist kuteremka hadi kwa magoti. Kumbe hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuwa paralyzed. Mimi sikuwa najua. Na nikasikia nimesimama hata nikaruka kidogo. Na nikamsindikiza kwenye stage, akaniambia, akanipa 100. Akaniambia kesho asubuhi, because it was on Saturday, akaniambia kesho asubuhi utapanda pikipiki ufike stage, kuna magari zetu zinachukua watu hapo, utakuja kanisani utoe ushuhuda. Nikasema ni sawa. But the moment she left, nilianguka hapo nikashindwa kutembea. So nilianguka tu hapo hapo.
Ukaanguka hapo?
So two ladies wakakuja wakaniangalia na umbali, nikajifanya ni Nimetulia tu, nikafanya tu nafanya tu ukatuni wangu. Lakini wakati walikuja wakasongea karibu, nikaeleza, nikamwambia mimi mnirudishe kwa nyumba, nimeshindwa kutembea. Kunirudisha hivyo nikajikuta hii sehemu ni kama haiko. Hata nilikuwa najaribu kujikata na wembe, nasikia ni kama hakuna kabisa.
Hakuna kabisa.
Yeah, so nikakaa hapo almost a week. Huyo rafiki yangu alikuwa anatoka asubuhi, penye ameniacha na ile style ya kulala nao siwezi nikapinduka, sababu nasikia ni kama niko nusu. So alikuwa anakuja mchana, anakuja ananipeleka bafu, ananiosha kama carpet hivyo, ananisugua akipindua. Sababu I could not do anything for almost a week. I remember it was now on Saturday, on a certain Saturday, wakati walikuwa wanapanga kanisa ambao nilikuwa nashiriki, walikuwa wanapanga wanipeleke hospitali, na walikuwa jumla washirika walikuwa wamechanga 1,600 nafaa kwenda hospitali, but my situation naona ni kama inahitaji a million.
For sure.
So wakati nilienda hospitali, nilikuwa nashikiliwa hata kusimama. Daktari akachukua sindano na ambaye ni ndefu zaidi, akanidunga, akaniuliza, akakuja akaangalia, "Ndugu yangu, uko sawa?" Nikamwambia mimi niko sawa. Akaniambia, "Unajua nimekudunga sindano?" Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia nimedunga sindano hata imeishia huko. Akaandika barua akaniambia, "Kimbia Kenyatta Hospital, utaonyeshana hii barua na utasaidiwa." Wakati tulikuwa narudi nikamwambia huyo rafiki yangu, mimi hakuna haja sababu mimi hata sioni kesho Sunday. Sioni as in, unaona venye mtu hupanga kesho nitafanya jambo fulani kesho kutwa hivyo. Mimi nilikuwa naona blank. So wakati nilikuwa namwambia usipigie mtu yote sababu ndugu zangu, dada zangu ni watu ambao wako chini, sasa watanisaidiaje? Lakini juu damu ni nzito kuliko maji, dadangu alipokea simu akasikia na akatuma fare. Nilienda nyumbani, kufika nyumbani nikawa hata yeye alikuwa anakuja, ndugu yangu mdogo alikuwa anakuja ananiosha, anaenda shughuli zake. Na kupona nilichukua around 4 to 5 months ndio mwili ikaanza kurudi pole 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 pole. But up to date kuna kasehemu tu hivi kalikataa, kasehemu hivi ambayo tunaweza kachuna, naweza fanya nini, kalikataa, lakini nashukuru Mungu naweza kutembea. So hata wale na ambao wananijua, wale na ambao wananifahamu, wale na ambao wanaonanga nikiruka kanisani, nikiruka kuruka ruka mpaka wengine wanaonanga ni kama kijana ako na kichaa. Unaona nimeenda crusade mahali, nimeattend any crusade sijulikani hapo, naruka kwa stage naanza kuruka. Nakumbuka mahali Mungu amenitoa. Sababu mi mwenyewe kulingana na situation ambayo nimepitia, wanga ninasema singeweza kuruka. Kwa hivyo juu ameniponya, wacha nikaruke.
Msikilizaji, asubuhi ya leo tutazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu tukizidi kusikiliza sauti yake Mr. Mordecai. Yaani msikilizaji, you can imagine situation ambazo watu huwa wanapitia katika huu ulimwengu ni situation ambazo ni very tough, msikilizaji, lakini mwisho wa siku ukiangalia katika nyimbo zake msikilizaji, ukiweza kumpata pale kwenye mitandao yake ya YouTube, unasikia vile ambavyo anaimba pale na vile ambavyo anaruka pale, hapo ndio unajiuliza, unasema ya kwamba kwani kunaenda namna gani? Msikilizaji, asubuhi ya leo, this one is very special this Thursday. I tell you msikilizaji, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anakuponya, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anakutoa kule ambako anakutoa na kukuweka katika sehemu ambayo anakuweka, bila shaka msikilizaji, una kila sababu ya kuweza kurukaruka, una kila sababu ya kuweza kumwabudu, una kila sababu ya kuweza kumuinua. I tell you, leo msikilizaji, hata sijui nitaenda mpaka saa ngapi, hata sijui, hata sijui msikilizaji. Ah, this one is special. We, wimbo wake wa kwanza kabisa msikilizaji, maneno ya watu. Hey. Your situation is very tough.
Naomba hizi zikae hapa.
Haya, iko poa. Haya. We,
Tumwabudu Bwana, tena tumuinue Bwana, maana yeye yu pekee.
mazee. So, unasema tu mkono iliwekelewa tu na kitambaa.
Just like that. Ndio maana mimi unaona venye watu wanasema wanaenda kuwekelea mikono.
Oh, aliyekufa msalabani alikuwa ni Yesu.
Huwezi nipata hapo. Sababu hujui huyu mtu ametoka wapi, ni mtu aina gani. Unaona tu mtu anaenda kwa crusade nani hajapeana maisha yake kwa Mungu, unaenda hapo
Aliyekufa msalabani
Nenda.
unaekelea kichwa.
alikufa kwa dhambi zetu ili tupone.
Hujui mtu anafanyanga nini.
Alikufa kwa dhambi zetu ili tupone.
So I'm happy because those things happened while I was young, ama nikiwa kwa ujana.
Mbona wazubazuba na mambo ya dunia?
Kuna ile na happening ukiwa mtu mzima kabisa professional, hapo it's too late, but ukiwa uko young ndio unaanza kulearn.
Mbona wazubazuba na mambo ya dunia? Mimi kwangu ni rafiki wa milele yote.
Naonanga watu wakisema nani mwenye hao amerudi nyuma sijui nini. Ni sawa nimerudi nyuma, but wanasema every time you need to pray, sababu kila wakati huwa tunatenda dhambi kwa kutazama, kwa mawazo na hata kwa kutenda.
Mimi kwangu ni rafiki wa milele yote. Ameniinua, amenibariki, Yahweh amenitakasa, ndiyo maana ninaimba.
Yeah. So ni kila siku huwa tunatubu, kila siku huwa tunatubu. We don't need to go and And give our lives to God through people ati tunaekelewa mikono.
Ameniinua, amenibariki, Yahweh amenitakasa, ndiyo maana
Hawa watu hujua wamefanya nini, wamepitia wapi, na shida kwa zingine.
tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tumwinue Bwana,
Thank you so much, Aizo. Anasema pole sana. We.
tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tumwinue Bwana.
Hey, hii maisha watu wanapitia mambo mengi. Church girl, Amo, good morning. Naona comment yako anafahamika kama nani? Hey, Achochi, macho yangu najua inaonanga Timo.
Mordekai mimi naimba nguvu zake, Mordekai mimi naimba kwa nguvu zake, Mordekai na dance pia nguvu zake, Mordekai na dance pia kwa nguvu zake.
Haya, mimi sijui kweli hii time kama tutafika saa 2 tukuwa tumemaliza hii mahojiano. Sijui kama the next show watakuwa wanaingia show, I don't know, and to go out there.
Kuna wale wanaotamani kuimba kama Morde, kuna wale wanaotamani kudance kama Morde, lakini wapo vitandani hawajiwezi.
Wacha tu wakuja wanitoe show leo. We.
Wale wapo vitandani hawajiwezi. Nawe Mungu kakubariki, unazuba. Nawe Mungu kakubariki, unazuba. Umwimbie Bwana, umwabudu Bwana, tena umwinue Bwana, maana yeye yu mwema.
Bwana tena ah.
Umwimbie Bwana, maana yeye yu mwema. Yelele, tumwimbie Bwana, yelele, tumwabudu Bwana, yelele, tumwinue Bwana, maana yeye tumwimbie Bwana, yelele, tumwabudu Bwana, yelele, tumwinue Bwana, maana yeye tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tena tumwinue Bwana, maana yeye.
Tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana kwa sababu ni yeye wa pekee peke yake kabisa. Msikilizaji, tukiwa kwenye kitengo cha kuweza kufahamu msanii wako, yaani msikilizaji, unajua sijui kama wewe historia yako msikilizaji, ukianza kuandika utaandika vitabu vingapi? Hey. Kuna watu wako huku nje na historia zao msikilizaji, yale ambayo umeweza kupitia hadi kufikia sasa hivi mpaka unashangaa hii ni gani Timo? Yaani unashangaa hii ni gani katika hali ya maisha, lakini yote tisa kumi ni kwamba tuweze kuwa ni watu ambao tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli. Unasema ya kwamba wakati mwingine ni watu ni lazima waweze kujiombea.
Yes.
Ikibidi tena zaidi, unahisi ya kwamba mahali ambapo mfiko umefika mwisho kabisa, wewe mwenyewe enda kwa magoti.
Yeah.
Usikuwe ni mtu ambaye unakuwa mwepesi kabisa kuweza kungojea watu pale waweze kukuwekea mikono, because hauwezi jua watu wametoka wapi.
In fact alikuwa nasema ningekuwa na uwezo ningefungua kanisa kwangu. Cause nikikumbuka, I think I've gone to almost 30 churches. Mimi nimezunguka makanisa 30 na
Umezunguka makanisa 30 na
ninaenda naona hapa ni kuzuri, nasema wacha nitulie hapa, nitakuwa nashiriki hapa. Lakini wacha nikuambie mpendwa, kila kanisa liko na ubaya na uzuri wake. Labda umeenda pale ukaona kuna keyboard, unapenda keyboard, kuna drum set hapo, mchezaji anacheza vizuri, ama unaenda unaangalia hapo praise and worship team, kuna warembo hapo, ama kuna tu handsome boy hapo, oh pastor sijui ako na kitambi. Hayo ni ya kidunia. Wanaomwabudu Mungu kwa haki na kweli hawafanyangi hivyo ama hawaangaliangi hayo. Ndio maana ukienda hata kanisani, hata ukwazwe na mwanadamu, ukwazwe na mshirika mwingine hapo, ukwazwe na hata na praise and worship team leader ama any member, you are not supposed to leave the church because of those people, sababu unajua kile ambacho kilikupeleka pale, not unless the founder of the church ama mchungaji mwenyewe aseme ondoka, ni sawa.
Exactly.
Lakini mtu yote wa kawaida akuja anasema ama kukwaze na jambo lolote, you are not supposed to leave because unajua kile ambacho kilikupeleka pale.
Kabisa.
Kila kanisa iko na uzuri wake na ubaya wake.
Ubaya wake.
So ukienda hapo utasema hata afadhali penye nilikuwa. Ukienda pale unaona au jambo lingine, au ukienda kwingine unaona. Kwa hivyo hakuna kuzuri, ni wewe tu kumtegemea Mungu na Mungu wako peke yake.
Sasa unasema ya kwamba makanisa haya yote umekuwa unazunguka, unafika hapa unapatana na ubaya wa hapa, unajitoa, unatafuta kanisa lingine ambalo liko sawa.
Unajitoa. Nilikuwa naingia kanisani nasema kuanzia leo na kuendelea nitakuwa mshirika hapa. Lakini kama mwezi mmoja miezi mbili ikienda sana, ai naona kwani hapa kunaendaje? Kwanza unaenda kanisani unakaribishwa, unasikia tunapikanga every Sunday chai. Sunday moja hiyo chai inakosekana. Unaona ai kwani watu walikuwa wananipima.
Hey, Maradona.
Unaenda ingine unaona wameanza kupika ugali. Unaona basi hapa sasa ndio kuna Mungu. Hiyo ugali siku moja inakosekana. Unaona kwani kumeenda aje? Hawa watu walikuwa wananipima.
Unaenda kwingine unaona hausukumwi kutoa sadaka.
Unasema hapa niko sawa sasa.
Hata nilikuwa naambia mtu afadhali kwa Pastor Ng'ang'a anasema hapa mtu asijaribu kutoa 50. Unaona, sababu yeye anaongea ile kitu yenye iko. Hata mkiwa mbali mnajitahadhari ya kwamba pale ukienda usijaribu kutembea na 50. Kuliko mahali penye unaambiwa anything that you have. Unaenda pale unadanganywa, unadanganya mwezi mmoja wa kilo. Najua ni kama kukaribisha kuku mgeni kwa boma. Unampatia tu vitu vitu.
Mahindi mahindi hapo vizuri, inakula inafurahi pale.
Yeah. Ikishazoea inaona kisu. Unaona sasa?
Msikilizaji, I tell you Mordecai ameweza kuyapitia kweli, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kufikia sasa hivi umeweza kusimama, kufikia sasa hivi. Hili kanisa ambalo uko sasa hivi umedumu kwa muda upi?
Kutoka hiyo 2022 wakati nilikuwa napanga mambo na harusi, walinishika mkono sana. Na nikaona hapa kweli sitaangalia nani, sitaangalia mchungaji, sitaangalia nani, nitaangalia kile kilichonileta hapa.
Kabisa.
Na wakati nilifanyia hapo harusi nikiwa na mke wangu hapo, naona mambo iko sawa. I don't struggle that much in life as in ku struggle, unanielewa? Manake nilikuwa najaribu kuimagine zile churches ambazo nimeenda, nimesacrifice sana. Mimi ni mtu ambaye nikiingia kanisani nikiangalia hivi naona kuna kitu pale kimekosekana. Hiyo itakuwa ni kama mzigo wangu. Nitaenda na nakuja naongelesha pastor namwambia this is the secret between me and God and you. Usiambie mtu yoyote, nataka tu nibarikiwe. So I think mambo kama hayo ndio huwa yananitetea kwa maisha. Kuna jambo unaweza ukafanya ukiwa mdogo na usahau, na hilo jambo hata utende dhambi kiasi gani linaweza likakutetea mahali.
Wow.
Kwa hivyo unaweza kuwa labda kanisani ulinunua speaker na ukasahau na hukutaka kujionyesha, na kwa maisha yako labda kuna mambo umepitia, umekuwa ukitafuta kazi unakosa, mambo yanakuwa magumu, kuna Mungu atakuja kukumbuka kwa sababu ya hiyo kitu.
Exactly.
So mimi yale mambo ambayo nimefanya, I think ninajua hayo ndo yenye huwa yananitetea kwa maisha, sababu I don't struggle that much.
Wow.
Na wale ambao wananifahamu mimi, nikienda mahali, my first introduction huwa nasema mimi sio Mkenya, mimi ni Mkongo kutoka Vihiga County.
Oh.
Na nimeoa mke mmoja na ni wa kike, tuna mtoto mmoja na bado tunaendelea.
Mkongo wa Vihiga.
Na mimi ni tajiri mkubwa sana, magari niko nazo, mashamba, na shamba yangu haiko ushago, ziko Karen na Runda. Zile za Kiserian nilikuwa nimeachia serikali wachukue venye wamezoea. Na watu wanajua, I think those ones who are watching wanaelewa ile kitu najaribu kusema. Then at the end of the day ninasema hiyo yote ni kwa imani. Naweza kuwa sina sasa hivi ninazungumza. Kumbuka maandiko yanasema you can be a prophet of yourself.
Yes.
Nimezungumza sasa hivi ya kwamba nina maprado, nina Mercedes, hakuna Probox. Watu wengi wakinisalimia nawaambianga no Probox. Hawajaielewa ninamaanisha nini. Unaona? So ile siku utaona ninaendesha Mercedes yangu, usiseme nimeingia Illuminati. Ni kwa sababu nilizungumza. Maandiko pia inasema there is power in speaking, there is power in your tongue.
Exactly.
So ukisema nina njaa, ninateseka, hizo vitu ni kama unajiwekea. Lakini jipanguze mdomo, enda kanisani, vaa suti hata kama ulilala njaa. Kuna kanisa mahali nilikuwa nashiriki, nakumbuka hapo Imara Daima. Nilikuwa nimekaa mwezi mmoja na uji. Hakuna chai, hakuna chochote. No chewing.
Mwezi.
Ni uji peke yake. Uji. Na unajua uji inafagia tumbo. So nilikuwa nikikunywa uji na watch movie ya DJ Afro inanizubaisha.
By the way.
Sababu unaangalia, una watch, unazubazuba, usingizi na kuja unalala. That's the end of the day. Hiyo siku nyingine una kanisani, mchungaji anashangaa huyu jamaa anavaa suti. Na sijaiona anakuja hapa kanisani kutoa sadaka. Kuna siku akuja akaniapproach akaniambia, ai mchungaji, lazima nikuulize. Sababu nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Kunaendaje? Sijaiona ukitoa sadaka, fungu la 10 haupo. Nikamwambia mchungaji, relax. Ninaiweka pamoja pamoja, nataka nilete ikiwa bahasha kubwa imenona niekelee hapa pup. Hii ya kuletanga ati 100 naleta 200, waacha waacha, relax. Na mchungaji akaamini. Hivyo tu. Kuna siku moja tulikuwa tumekaa mkutano mahali, nika hiyo introduction ya kusema mimi ni tajiri. Na hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimevaa suti. Mama mmoja akaniapproach akaniambia, Sunday, and it was on Friday, now I have one day. Sunday tuko na harambee kanisani. Na kualika uwe mgeni mheshimiwa. Nikamwambia nitakuja. Na umejuaje nimepokea mshahara leo? That's what I told her. Na umejuaje nimepokea mshahara leo? Nilikuwa nashangaa hii pesa nitapeleka wapi? Akaniambia kuja. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kumheshimisha. Unaona huyu mheshimiwa anaitwa Savula? I've been his driver. Huyo deputy governor wa Kakamega. Mke wake akanipigia simu that Sunday, that very Sunday. Unajua mimi nafanya kazi ya pikipiki bodaboda. Akaniambia kuja unipeleke kanisani. Na gari yake ni Prado. Kuja unipeleke kanisani alafu utanirudia baadaye. I took advantage of that. Wakati nilichukua hiyo gari yake, nikamwendea, nikamdrop kanisani. Kurudi na gari nikabidi nimemingle around sababu nisirudishe gari nyumbani. Masaa ya harambee sikaanza kule kanisani kwingine. Nilienda na hiyo gari na nilikuwa nimevaa suti.
Na niko na 500 kumbuka. Nilienda na hiyo gari nikaipark nje karibu na dirisha ndio watu waone nimefika. Ule tajiri ambaye nilikuwa nazungumza nimefika. Unaona hiyo imani? Sitaki kuongea maana Mungu ni wa viwango.
Viwango vya juu.
Wakati nilifika na hiyo remote itoe sauti to attract the attention of the people ambao kanisani.
Ehe. Oho. Ehe.
Nikakuja bila koti, nimeacha kwa gari.
Ehe.
Niko na sababu ya kuacha koti.
Mm.
Wakati niliingia kanisani nikasimama hapo nyuma, bishop akaniona akasema, "Nyinyi mbona mtawapiga fine? Huyo mtu mkubwa amefika hapa, mpatieni kiti ya mbele." Nikapewa kiti ya mbele. Kwenda kukaa. Nakumbuka na niko na 500 bado niko nakuja na hiyo ujasiri.
Ehe. Ehe.
Kufika hapo mbele, ule mwenye alinialika alikuwa mke wa bishop.
Mhm.
Akajua hapa pesa imeingia.
Walai.
Nikaangalia saa nikaona nitatoka aje hapa na njia mzuri yenye watu wataona wasione 500 waone 5,000 ama 500,000.
Mm.
Nikamwambia mchungaji kwa masikio, sababu yeye ndiye alikuwa ameshikilia mic. Nikamwambia naomba uniruhusu niende, mchango yangu ndio hii.
Mhm.
Nikamwekea kwa mkono, nikamwambia naendea mwenye gari.
Mm. Mwenye gari.
Mchungaji anajua naendea mwenye gari, lakini washirika wengine wanajua ni ya.
Mhm. Mhm. Ni yako.
Akaniambia salimia watu. Nikaambia watu jinsi mnavyojua mimi ni tajiri na sitakangi kukaa mahali sana, sababu najua matajiri tunakuwa na shughuli mingi. Na nilikuwa nimepeleka watoto wangu swimo na nawaendea, lakini ujue naendea mwenye gari. Nilikuwa nimepeleka watoto wangu
Na huko kanisani.
ni imani nazungumza, sio mimi. Nikawaambia naomba tu mniruhusu, mchango wangu nimeacha, sikutaja ni pesa ngapi, na hata nashukuru Bishop pia hakutangaza.
Hakutangaza.
Nikawaambia wengine wanashangaa nimewacha wapi koti, nimeacha kwa gari sababu ilikuwa na joto, lakini nimepata ka fresh air hapo. Naomba mniruhusu tu niende. Watu wakapiga makofi mzuri, nikaambia Mungu basi wewe sio Mungu wa kuaibisha. Wakati unajua maandiko yanasema mkinikubali mbele ya wanadamu, nami nitakubali mbele za Baba yangu.
Mm. Exactly.
Kumkubali sio kusema tu ati ndio Yesu anaweza.
Kabisa.
Ni kulingana vile tunavyotamka pia. Wakati tunasema niko na shida, nateseka, oh nimelala njaa, hiyo sasa ni kumsifu shetani.
Kabisa.
Sababu shetani anafurahia, sababu wale ambao wanamtumikia shetani wanajiuliza, wanaanza kuuliza maswali, ule Mungu na ambao unaomba ako wapi?
Mm. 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 Ako hapo.
Unaenda kanisani kila siku, oh saa 11 kanisani, sijui unacheza keyboard kanisani, mbona haujaifanikiwa?
Mm.
Anza kuitisha mafanikio saa hii, sema mimi ni tajiri, niko na magari. Hata kuna mahali nienda nikapaki pikipiki wakati nilikuwa nazungumza kanisani, nikasema kuna Mercedes yangu iko hapo nje haina nini, CRC 200 color ya blue. Watu kwenda waangalia wanaona pikipiki, nikamwambia ni vile mmekosa macho ya kiroho. Naomba Mungu awape macho ya kiroho.
Msikilizaji, a very good morning to you. Tunazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu tukizidi kusonga mbele kabisa. Queen Abigail, a very good morning to you. Karibu tena zaidi. Anita Ray hapa hivi leo pamechimbika kabisa. Leo tunasikia sauti yake Mordecai anatueleza mengi tena zaidi, msikilizaji, zikiwa zimesalia dakika 3 peke yake iweze kutimia saa 2 asubuhi. Na litabidi tu nimeweza kupigwa tu fine na wana Extreme Breakfast Show. Tafadhali leo patachimbika kabisa, lazima tuweze kumaliza haya mahojiano. Kwa hivyo tuweze kuzungumzia hali yako ya uimbaji. Kufikia sasa hivi uko na nyimbo kama ngapi hivi?
Niko na nyimbo karibu 20, lakini zile ambazo ziko kwenye YouTube ni zile ziko na video ni chache, na zile ambazo sijaweka kwenye YouTube ni za audio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nyimbo zangu nashukuru Mungu zinakuanga na connection.
Mhm.
Maanake kuna wimbo ambao nimeimba ya Kikongo inasema milele salama.
Mhm.
Wakati niliangalia mambo ya dunia ni mabaya, nikakuja nikasema nipishwe nimuone huyu Yesu.
Mhm.
Nikasema milele salama nitamtumikia Mungu.
Amen.
Wimbo nasema bandaliwa baikulu banda na ezambe na ngai nakotalela mokanda zembo Nzambe azali kosenga nini soki tolingi kozala balinga na ye. Yaani nasema ni nini na ambacho tunafaa tufanye si kama wanadamu, kama sio kutengeneza uhusiano mwema kati yetu na Mungu.
Amen.
Yes.
Hebu tuweze kuzungumzia ile hali yako ya duration ya kuweza kutengeneza hizi nyimbo na kuweza kuziachilia. Unachukua muda gani pengine pale? Wimbo unakuja pale, unaweza tu kuandika wakati ambapo umekuja na unaenda kurelease, ama umejipatia timetable ya kuweza kuandika nyimbo zako na kuweza kuzirelease, ama inakuwa namna gani?
Mwanzo nyimbo zingine huja kama ndoto, najiona niko kwenye stage mahali ninaimba.
Mhm.
It's a new song. Na ni kutoka hapo naona watu wamefurahia, and na sio hapa Kenya, nikiangalia watu naona tu wazungu nini, watu tofauti.
Mhm. Mhm.
So wimbo kukuja, mimi hata naweza ingia studio saa hii na nifanye wimbo, sababu ni kulingana most of the time na situation, labda kuna mambo nimeyaona mahali, kuna kitu nimekipitia mahali.
Mhm.
So sikaangi chini najiuliza sasa leo nitafanya nini, leo nitaandika wimbo gani? Ni kulingana na venye hali imekuja, and it comes with an immediate effect.
Mhm.
Venye imekuja tu pap, naona tu kuna wimbo hapa.
Mhm.
Nakumbuka wakati nilimpoteza baba yangu mzazi, nilipigiwa simu around 5:30 asubuhi, nilikuwa na mke wangu hapo.
Mhm.
And before they even told me that your dad is dead, huwa tunasema kukataa unga.
Mhm.
Before, from the background nilisikia watu wakilia.
Mm.
And since I was about to cry, nikaona tu statement imekuja kwa forehead yangu inasema nina baba. Nikajua basi Mungu anataka nipitishe ujumbe hapa.
Oh.
Na wakati nilienda nyumbani ushago, si kwenda nyumbani direct, nilienda studio nikamwambia kijana hapa naingia kwa mashine.
Mm. Mm.
Mungu anataka kuzungumza.
Wow.
Ndio maana nikasema sitaki kuitwa yatima na na na, mimi nina baba.
Wow.
So huo wimbo hata nikiimba mahali kwa matanga wapi, kuna mtu anakuja anaona kweli ni kweli nimepoteza baba, lakini
Mhm. Mm. Mm. Bado kuna Baba wa mbinguni.
bado niko na baba.
Wow. Msikilizaji, asubuhi ya leo tunazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu, tukizidi kusonga mbele kabisa kwenye kitengo hiki cha kuweza kufahamu msanii Benixon. Tafadhali unaweza ukarejea tena Benixon, sijaweza kukamata simu yako pale, lakini unaweza kupiga tena nambari ya simu msikilizaji ni 0784922443. Unapiga pale simu yako au unatuma pale SMS yako, nitaweza kuwa nikiipata, au kwenye mitandao ya kijamii uweze kutupata kama ECN Radio ama Emmanuel Katasi kwenye mitandao yote ya kijamii unanipata pale. Tunazidi kusemezana pamoja na wewe na kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Very good morning to you, very good morning to you. Ni saa 2 juu ya alama msikilizaji. Leo patachimbika kabisa, wacha tuweze tu kufuliza kwa sababu hapa hivi leo lazima tu tuweze kukamilisha. Good morning, good morning. Saa 2 asubuhi tuko kwenye kitengo cha kuweza kufahamu msanii wako.
Mjue msanii unayempenda, fahamu historia yake,
Historia yangu ni ndefu, inahitaji kuwa na masaa kama zaidi ya 4.
panda shuka za maisha.
Wow. Very nice show. Thank you. Thank you. Exactly, msikilizaji, fahamu msanii wako uweze kujua panda shuka zake za maisha ziko namna gani. Wacha nikamate simu hapa. Benixon,
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe sana Mwokozi.
Karibu tena zaidi baba.
Napenda hiyo courage ya rafiki yetu hapo.
Exactly, Mr. Mordecai mwenyewe. We.
Hai, Mordecai napenda hiyo courage yake.
Amen, amen.
Unajua kila unaomba kuna hii mkutano yetu ya Nawiri.
Mhm. Mhm.
Kabisa unajua mkutano yetu ya Nawiri ulikuwepo wakati wa graduation.
Yes. Yeah.
Ukipata basi unakuja pia wakati wa Saturday saa 6. Mwalimu wetu anatuambia what you play what you play it be.
Exactly. We.
What you play it be.
Mhm. Mhm.
What you desire it be.
Yeah. Exactly.
Okay, oh, ukikaa tu waseme ai, nasikia nataka kuumwa na kichwa.
Mm.
Okay, sio nataka kukuomba. Because that is what you have desire.
Mhm.
So what you desire it be.
Exact.
Kwa hivyo napenda courage ya Mordecai sana.
Mhm. Amen.
Napata vizuri kufuata nyayo.
Amen.
Alafu na basi
Yes.
tuko na solid camp.
Okay.
Tuko na solid camp.
Mhm.
Nianza saa 3. Nianza jana, leo na kesho.
Saa 3.
Hapo tu kwa church. Nairobi South Primary.
Mhm.
Ningependa Mordecai sana akitoka kwa studio ya
Umesema akitoka aweze kukuja kabisa, tutaweza kuwa tukiangalia angalia program yake iko namna gani.
Kesho mpaka na yeye mkitoka kwa studio mkuje tu pale. Those words are not encouraging words to the youth. Na leo topic yetu ya leo
Ehe.
ni mental health.
Mhm.
Our topic of today, wacha niwa prepare hadi in advance. Our topic of today is mental health.
Okay.
Kwa hivyo na kuna leo na pia na kesho kuanzia saa 6, saa 3 mpaka saa 10.
Very good. Thank you so much kwa mwaliko.
Sawa sawa, nashukuru. Alafu leo uokoke.
Mhm. Njoo uokoke. Thank you.
Leo uokoke.
Thank you.
Maisha ni generation band.
Thank you so much. Msikilizaji, tunazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu tukizidi kusonga mbele kabisa asubuhi ya leo kwenye kipindi hiki cha Nyota Baraka. Nao Mordecai, kuna baadhi ya changamoto ambazo huwa umekutana nazo katika hali yako ya uimbaji, hali ya kuweza kusimama sasa pale katika uimbaji. Changamoto gani hizi ambazo umeweza kukutana nazo, na hizi changamoto umeweza namna gani kuweza kuzishinda hizi changamoto?
Very good. Changamoto ni mingi na zikosekanangi.
Mhm.
Ushai alikwa kanisani mahali umeenda kuhudumu, alafu na at all unakuja unaambiwa baadaye nafasi imekosekana.
Hey,
Unajua ukiwa mwimbaji wa kawaida, mtu ambaye haelewi, utaona ile uzito hata utairudi hapo.
kabisa.
But I've never given up in life. And at the same time, katika hii hali ya huduma, the people that I needed most ni wale na ambao nimekosa.
Umewakosa wote kabisa?
Exactly. Nikianza na mamangu mzazi, wakati naanza uimbaji, nilikuwa najua akiwa hai ataona kile kitu na ambacho alizaa na atafurahia kama mama. Lakini ile hali na ambayo alituacha nayo, in fact my mom alikufa akiwa kwa mikono yangu hivi. So it was that painful in a way that unajua afadhali hata ukiwa mbali upigiwe simu uambiwe mama amekufa ama sijui kumeenda hivi. But una imagine akiwa kwa mikono hapo. But nashukuru Mungu sababu alinipa courage, na unajua wakati Mungu anafanya jambo anafanya kwa sababu ya kesho na kwa sababu ya mwingine.
Kabisa.
So akanipa ile courage in a way that kuna mtu mahali labda mpitie situation. Kuna wale ambao wanapata hata ajali wakiwa wote, both of the parents wakiwa kwa hiyo gari, labda familia mzima, wewe unabaki kama kijana mmoja ama kama mvulana peke yake ama msichana peke yake, na unajiuliza nitaenda wapi. Kuna zile situation zinakuja kama hizo, lakini unakuwa na courage ya kwamba kuna Mungu na ambaye ni baba wa mayatima na mume wa wajane.
Kabisa.
Mzee naye akakuja akaga, wakati nilikuwa namhitaji sana, wakati nilikuwa napeleka rorashio kwa kina msichana, nilimhitaji sana. Mpaka nashukuru Mungu kwa sababu ya mke na ambayo nimeoa. Before nipeleke rorashio, alienda aka-approach wazazi wake. Waliongea hiyo na lugha yao hiyo ya Kimeru, even though I was there, akamwambia babake, mimi huyu kijana nampenda. Na sasa hivi as we are speaking, babake ako kwa wheelchair, ako mgonjwa sana. Na anything na ambayo atakuja hata kama ni 100 mpokee. Msipopokea nguo wangu haiko hapa hata moja, mtanikuta kwake. So I thank God for that.
Wow.
Yaani Mungu alikuwa anakuja tu na njia mingi, alikuwa anakuja tu kwa sababu nilimuaminia na nikamweka mbele. Wakati nilienda Meru, nilienda Meru nikiwa na, in fact mahari yangu nilipeleka 25,000.
Only 25.
Haikukataliwa, hakukuwa na struggle. Mimi kwanza kwa gari nilitumia almost 300 people message, nikamwambia I'm on my way to Meru. Naenda kulipa dowry. Naomba mniombee. Hivyo tu. Alafu usingizi kanishika. Kufika Meru stage, tukaingia mahali tupumzike kidogo. Nakwambia zile message ilikuwa pesa M-Pesa. Mpaka hata Mnigeria mmoja alikuwa rafiki yangu akanitumia message akaniambia, please come for money, come for cash. Come and pick cash.
What?
Nikamwambia I'm actually a little bit far, I'll come for it tomorrow. Wakati nilienda the following day akinituma delivery, nikaenda akanipatia 1,000.
Wow.
So zile changamoto na ambazo nimezipitia, Mungu pia amekuwa akijidhihirisha mwenyewe.
Amen.
Sababu ile wakati na ambao mtu ambaye ninahitaji zaidi anakosekana.
Wow.
Mimi nina waimbaji sana wa marafiki wakubwa sana, wameenda Citizen, wameenda wapi, lakini wanasema God's time is the best.
Exactly.
Mungu anakuja. I won't struggle at you najisukuma na sweat nini, ili hali mimi najua uimbaji wangu sio wa kawaida.
Yeah. Exact.
And I'm here to bless people. The songs are not mine. The songs are for you people.
Sure.
Those ones who are watching, hizi nyimbo ambazo naimba siimbi kujifurahisha.
Kabisa.
Huu ni ujumbe wenu. Labda kuna mtu katika maisha ile hali ambayo nimeipitia na ambayo yupo katika hiyo hali sasa hivi. Kuna mtu anatumiwa mahali lakini hajafunguka. Wherever you are, acha Mungu akufungue.
Kabisa.
Don't struggle in life. Wewe mtegemee tu Mungu peke yake, na atakuwa anafungua tu milango, anafungua milango.
Amen.
Challenges ziko hata for the upcoming artists. Sijasema nimefika, I'm one of the upcoming artists, lakini kulingana na ile imani ambayo niko nayo, we are going somewhere. No matter how we go through this, no matter the challenges, lakini Mungu anakuja. I believe nitakuwa on one of the platforms kule Nigeria, kule Congo, because mi naadmireanga sana kuwa Mkongo.
Mkongo kabisa.
Manake mimi wimbo ikikuja nasikianga ulimi ikiwa mzito.
Oh.
Nasikia tu oh, batoto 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 batoto. Wimbo na ambao kuna wimbo nimefanya unaitwa Mutu ya Mbongo, ulikuja na Kiswahili.
Ulikuja na Kiswahili.
Lakini kwenda studio nasikia ulimi nakuwa mzito. Ilibidi niingie Google nikaanza kutafuta the translation ya hii Mutu ya Mbongo na zile Mungu ni tajiri. So Mutu ya Mbongo.
Oh.
Mutu ya Mbongo inamaanisha mtu ya pesa.
Mtu ya pesa.
Nikasema daddy ni mutu ya mbongo.
Lakini Mordecai wewe.
So ni neema tu tofauti.
Ni neema tu. Hali ya kifedha nayo imekuwa kuwa namna gani?
Changamoto, changamoto, changamoto sana, lakini nashukuru Mungu sababu ya producer wangu. Ni mtu ambaye anaelewa. Tumetoka naye mbali hata kabla afungue studio, tumetoka naye mbali. So ikifika ni upande wa kurekodi, ni mtu ambaye anaweza rekodi wimbo namlipa pole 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 pole. Alafu mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata nikienda kurenti nyumba, na rent kwa imani, naingia hiyo nyumba ni sawa, niko na deposit. Lakini kulingana na ile kazi ambayo naifanya, hata ukiuliza mtu nakaa hii nyumba na ile kazi naifanya ndio hii, haezi amini unailipa aje hiyo nyumba, lakini Mungu anakuja.
So financially I'm not that stable, but I'm stable in Christ. Yeah. Katika Bwana mimi niko sawa, niko na pesa kama ghasia. Nashangaa watu wanateseka. Hata kuna mwingine nilikuwa nauliza juzi, ndugu yangu, watu wanaendesha magari na huko hapo napigwa baridi na pikipiki. Ananiuliza, si hata huko na pikipiki? Namwambia mimi niko mazoezi. Nilienda daktari akaniambia niko na joto mingi kwa mwili, so natumia pikipiki kuipunguza. Usione nateseka. Na ni ile pia for security purpose, mnione kwa pikipiki muone ni kama nahangaika. Lakini usiku naendesha magari. So for security purpose sitaki kila wakati napita hapa na Prado mnaniona. Mtanimaliza bure.
Anita naye amesema ya kwamba hata hivyo you are too funny.
People say I'm funny but I'm not. I don't know why. Ni imani tu imejaa ndani yangu, imani.
Ai, imani imejaa ndani mwako. Ai, napenda hiyo spirit kabisa. Hebu tuweze kuzungumzia swala la collab na waimbaji wengine. Inakuwa namna gani? Collab na waimbaji wengine inakuwa namna gani? Pengine collab ambazo umeweza kushirikiana na waimbaji wengine pale, ama collab ambazo pia unazidi kupanga panga, inakuwa namna gani?
Collab nimefanya collab mingi na waimbaji sana sana wadogo na mtu ananitafuta ananiambia nimeona wimbo wako nimefurahia. Oh, nimeona wimbo wako nimefurahia, naomba tufanye collab. Na namwambia ni sawa, acha nitafute muda nitakuja nipitie nyimbo zako nijue kunaendaje, sababu najua mimi hakuna wimbo siwezi imba. Hata ukikuja hapa na Kikamba tutapelekana. Ukikuja hapa na Kiluhya tutapelekana.
Okay.
Kuna rafiki yangu anaitwa Solomon Masaba, tumefanya wimbo naye. Very soon tutafanya wimbo na huyu rafiki yangu anaitwa Isaac Mwana. Kuna jamaa anaitwa James, aliniita siku moja akaniambia mimi nimeandika nyimbo mingi lakini sijaienda studio, sijui nitasaidika aje. Nikamwambia nitakuja siku moja nione nyimbo zako. Akadhani ni mchezo. Nikamapproach one of the days nikamwambia I want to peruse, I want to pass through your songs nione. Nikakuja nikamwambia now this is the best song ambayo itakupeleka mahali. Kuna wimbo unaitwa Sitaki Kuitwa Tena, maana mimi nimeitwa.
Wow.
So nikakuja nikampeleka studio nikamwambia mimi nitakusaidia kwa ile ambayo nitakuwa nayo hii wimbo itoke. Alitoka hapa akiwa amefurahia. And that now the problem, wanaona juu sauti yangu imetokea hapo, sasa wimbo itaenda kulingana na sauti yangu. So akajipeleka mwenyewe bila kuniambia kwenda kutoa wimbo ingine. And it was very poor.
Oh.
Nikamwambia mimi hata ungeniita, hata kama sauti yangu haitatokea hapo, nataka tu nione umefanya kitu mzuri. Siwezi nikasema nataka kufanya collab na Rose Muhando kwa sababu ako juu. Nataka wale na ambao wako chini watoke to balance, tuanze kwenda pamoja. Ni watu wengi ambao wamenitafuta by the way.
Exactly.
Hata kuna kijana mmoja yeye anaimbanga mambo na rapping, nilimwambia hata hiyo rapping tutaimba. Unajua Mungu tunafaa tumwimbie katika kila lugha, sababu hizi lugha yeye ndiye alizileta.
Yeah. Exactly.
Tulikuwa tunaongea lugha moja mwanzo, lakini wakati kulikuwa 1 2 3 akuja sasa, wewe ongea Kimeru, ongea Kikamba, vitu kama hizo.
Yeah. Kabisa.
So we are here to praise him in different ways, hata kama ni kudansi, hata kama ni kuruka Kikamba, Kimasai, we are here. Na kuna kijana anaitwa Mariaso kana hiyo pia ni Masai, anasema tufanye collab nao.
Kabisa.
Kuna Joyce Kibali, kuna watu wengi. And God's time is the best.
Wow.
We should not struggle in life.
Exactly.
Mungu anakuja, hizo zote tutazifanya.
Amen. Kwa hivyo najua kwamba kolabo ziko sawasawa na kila kitu kinakuwa namna hivyo. Watu waweze kushikana mkono kabisa, watu waweze kuinuana, kwa sababu wakati na muda ambapo tunaweza kuinuana inakuwa ni jambo la maana tena zaidi. Msikilizaji, a very good morning to you. Tunazidi kunyakua baraka zake tukizidi kusonga mbele kabisa. Kuna hili swali ambalo watu wengi wanaingia kwa mziki ili ya kwamba waweze kupata fedha, wengine wanaingia kwa mziki ili ya kwamba wanataka tu waweze kuonekana, wengine wanataka yani yale maisha wakuwe tofauti kidogo. Pengine unaweza zungumzia namna gani hilo swala la watu kuingia kwa muziki kwa sababu ya vitu vya hapa duniani tu?
Basi hao si watumishi. Unajua kuna wasanii na kuna watumishi.
Mhm, mhm,
Hata kuna mahali nilikuwa nimeitwa kwenda kutumika na mwenye alituita akasema kuna msanii amekuja hapa anaitwa Mordecai.
mhm, mhm,
Wakati nilisema nilimkemea nikamwambia, my friend, msanii ni ule mtu anavaa ma necklace, ma bling bling, ametoboa mapua na masikio na anaimba nyimbo za kidunia. Huyo ndio msanii. Sijasema ni mtu mbaya, lakini huyo ndio msanii. Lakini mimi ni mtumishi, niko hapa ninamtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na yeyote na ambaye ako after money ama ako after fame, ni yule mtu ambaye amechanganyikiwa. Sisi tuko hapa kusaidia watu.
Kabisa.
Kuna wachungaji, kuna apostles, kuna evangelists, watu tofauti. Lakini sisi ni waimbaji, sio kwamba hatuhubiri, tunahubiri lakini kupitia uimbaji.
Mhm,
So wale na watu ambao wako na malengo ya kwamba wanataka kujifaidisha kwa sababu ya kuwa celeb ama mambo na pesa, basi mmepotea.
mm, mhm, Kabisa.
Wacha tukaweze kumtumikia Mungu kwa haki na kweli.
Mm,
Huu ujumbe na ambao tuko nao tukaweze kufikia watu.
kabisa.
Yeah. Ndio maana mimi huwa MC by the way.
Mhm,
Mimi nakuanga MC kwa maharusi, any occasion, hata kama ni birthday, mimi nakuanga MC.
mhm,
Na nikiwa MC hawezi jua ni ule Mordecai tena, sababu ukiingia hata TikTok yangu uangalie Maradi Comedy, hautaamini huyu ni huyu Mordecai mwenye alikuwa hapa studio.
mhm, mhm.
Nakuanga nimeingia in another hata yeah.
Okay.
Na nikiwa hapo ni mimi ni ule mtu ambaye nitakangi ati kujiweka juu sana.
Mm.
A friend of mine alifanya harusi kubwa sana akaita MC kutoka pande za Meru. Hiyo MC hata tunamuona kwa TV. Lakini ilikuwa disappoint.
Alipewa imagine 40,000. Nikamwambia mimi hata mngenipea 10,000 nende nilipe nyumba. Hiyo kazi ningefanya vizuri sana, mngeenda nyumbani mkiwa mmefurahia. So we are not here for show off. Me in fact hata nikiwa TikTok mtu alikuwa ananiuliza, "You are supposed to be paid." Naambia I'm not here for that. Kama pesa itakuja ni sawa. But I'm here, it's like I'm doing this for fun. Mimi nafurahia tu, yani watu wajue pia yani kuna Mungu.
Sawa. Kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo tuweze kufanya namna vile na itakuwa ni ya maana tena zaidi, kwa sababu wakati ambapo unajitolea, si ya kwamba ati unatoa unajitoa pale uweze kujionyesha pale watu wakuone pale. Unajua kuna watu natembea hivi hivi watu waweze kukuona pale. Hao watu hawatakupeleka mahali kabisa. Weza kumtumikia Mwenyezi Mungu na kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Pengine kabla, kwa sababu muda wetu umekimbia kabisa, umekwisha kabisa, tuweze kuzungumzia pengine ushauri ambao unaweza kuwapatia wale wasanii ambao ndio wanachipuka chipuka, ndio wanaanzaanza, hawajui wasimamie wapi, wengine wamekuwa bado wanatumika, wengine ukielekea pale kanisani pia nao wanatumika vibaya sana.
Yeah.
Unapata maproducer pia nao wanawatumia vibaya sana. Sijui unaweza ukawapatia ushauri gani?
The upcoming artists wale na ambao labda hujaienda studio kufanya wimbo wowote, mimi nilianzia hapo. Usilazimishe maneno, never force. Ngojea Mungu, endelea kumuomba Mungu, endelea kumuomba, na ile kidogo uko nayo anza na hiyo. Wanasemanga hauwezi msaidia maskini ati ungojee Mungu akubariki na pesa ndio usaidie maskini, utangoja sana.
Utangoja sana.
Anza na ile yenye uko nayo. Kama unangoja ununue suti ndio upatie maskini, hiyo suti haitakuja. Mungu anakubariki kwa sababu anajua huyu kijana amekosa na ako na hamu ya kumsaidia mtu. Mimi nitakupa suti, sio kwamba nina nyingine. Nimekupatia, sina nyingine. Lakini kutoka hapo Mungu anaona sasa huyu kumaanisha nikimpa atawasaidia. Unaomba Mungu nipe gari, nipe gari, nipe, lakini akikuangalia na huyu gari nikimpa atamwagia watu matope. Atarushia watu vumbi. Unaona? So anza na ile pikipiki uko nayo. Wakati uko kwa hiyo pikipiki, ukifikia maji slow down. Anajua huyu hata nikimpa gari atakuwa na slow down.
Atakuwa na slow down.
Pata mtu kwa barabara mpatie lift. So in short, be humble. That's my point.
Exactly.
Be humble in life. Na wakati umeokoka wacha kiburi. Mimi sio kwamba siwezi pigana vita, lakini Mungu ananipigania mwenyewe. Sio kwamba mwanaume akitokea mbele yangu siwezi mlima ngumi. Naweza mlima tena vizuri sana. Lakini nakumbuka aliye ndani yangu sio hivyo vitu. Unanielewa?
Kabisa.
Kwa hivyo in life be humble, wacha kujieka ati kujionyesha ile sana. Mimi nimeattend occasions mingi sana zikiwa na wasanii wakubwa wakubwa. But I go there to watch hawa watu wanafanya nini. Mpaka kuna mmoja MC akasema kuna waimbaji wadogo wadogo hapa wakuja waimbe mbele ya fulani.
Hey.
Wakuja waimbe, nikasema ai, kama ni kuimba mbele ya fulani basi mimi siendi. Rafiki yangu alikuwa hapa akaniambia wewe enda utuimbie ile rumba, nikasema oh, kwa hivyo niko hapa kuwaimbia. I am not going to sing.
Wow.
Nilichukua hapo, nitoka pole pole nikachukua pikipiki yangu nikaondoka.
Prado yako.
Hey, thank you very much. Naona hiyo imani. Naona tukifanya collab ya imani hapa. Na nikaondoka.
Amen.
Kwa hivyo usiwahi jiweka mbele wewe peke yako, ati unajiweka mbele.
Exactly.
Ni kama mimi hupenda kuambia watu wakati unaenda maombi, wachana na wewe. Beba mzigo wa mwingine. Maana wakati unashughulikia mwingine, ya kwako Mungu anashughulikia.
Anakushughulikia.
Lakini unaenda mbele ya Mungu kama Mafarisayo, ati kumbuka Mungu, mimi nilifanya hivi, unajipiga kifua, nilifanya hivi, nilifanya. Hiyo maombi ni ya bure, ni makelele.
Kabisa.
Enda ambia Mungu kuna mtu mahali mguze, kuna mgonjwa hospitalini, kuna mama fulani ni mjane, hawezi, hana mbele wala nyuma. Wakati unamwombea Mungu akimtendea kule, na ya kwako naye anafanya nini?
Anatenda.
Anayashughulikia. Kwa hivyo wasanii ambao wanajitokeza sasa hivi, usiangalie ati yo, oh Diamond ama sijui nani yako juu, oh sijui unaangalia pesa, utapotea.
Kabisa.
Ambia Mungu, nipe kibali cha kukubalika mbele za watu na ukaweze kunifungulia milango ya hela mwenyewe. Na unaanza na ile kidogo. Kuna kama unafanya kazi ya mjengo, unapata labda 2,000 kwa wiki, eka 500, eka 200. The first song ambayo utafanya tu hivi itakuwa imefungua milango kabisa.
Itakuwa imefungua kabisa.
Na ukae na imani ya kwamba kuna Mungu. Usiwe kila wakati ni kuwategemea wanadamu. Ati unaenda mahali umeona Mordecai ameimba, unaona ati ni kama Mordecai yeye ako sawa, mimi niko chini. Anzia hapo chini penye uko.
Kabisa.
Na Mungu atakukumbuka na Mungu atakubariki. Amen.
Mungu ubariki watu wake kabisa.
Exactly.
Kwa hivyo tuweze kuanzia tu pale chini, tusikuwe ni watu ambao tutasema sijui oh, ilikuwa namna gani, ilikuwa namna gani. Unataka uweze kuanzia huko juu. Kuwa tu mpole kwa hali.
Yeah.
Kuwa tu mpole kwa hali. Unasema ya kwamba kirumba wewe sauti kidogo kidogo, uliona kuna kaulimi imekuwa mzito kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo unataka kwenda kule Kongoli, Kongoli.
Nakwambia.
Ha, msikilizaji, japo kwa dakika moja, alafu tukirejea tutakuwa tukimalizia. Good morning.
Yeba.
Eloko moko te.
Lakini wewe, lakini wasanii huwa mnanipigisha tabu.
Mambo ya dunia tunayoyafanya, Dadi yanatuona. Mali za dunia tunazozipigania, Dadi yanatuona. Tumesahau kwamba yeye anamiliki yote, tumesahau yeye ni mutu ya mbongo.
Eloko moko te.
Mali za dunia tunazoziona hapa duniani yote ni bure, bila Yesu ni bure.
Olinga Nzambe na yo na motema na yo mobimba.
Majumba magali na mashamba za hapa duniani yote ni bure.
No problema.
Tumesahau kwamba aliyetuumba anamiliki yote, tumesahau huyu Mungu ni mutu ya mbongo, ni mutu ya mbongo,
Mutu ya mbongo, mutu ya mbongo,
Idadi ni mutu ya mbongo mami,
mutu ya mbongo,
ni mutu ya mbongo,
mutu ya mbongo.
Nionekana kwa hiyo
Neno lake linasema tumutafute mwanzo na mengine yote baadaye. Neno lake linasema tumutafute Mungu mwanzo, mengine yote baadaye.
Simu imenena kusimama.
Mungu kwa machozi amupe mtoto, alimupa baadaye. Paulo na Sila gerezani walimtukuza Mungu akawaokoa baadaye. Shadraki, Meshaki, Abednego walimwita Mungu motoni, alitokea baadaye. Danieli kwenye tundu la simba alimwita Dadi akamwokoa baadaye. Ni moto ya Mungu.
Eloko moko te eleki nguya na Nzambe. Satan tozali mosali makelele.
Hey.
Wewe muombe Mungu akupe hekima na maarifa, kama Suleimani utapewa baadaye.
No problema.
Mama usilie leo, muombe Mungu wako kama atakupa utakacho baadaye.
Mordecai.
Yatima usilie sana, yeye ni baba wa yatima, atakuonekania baadaye. Mjane usilie sana, yeye ni mume wa wajane, atakukumbuka baadaye.
Tulia pale msikilizaji, tulia pale. Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuweze kuanza tena kutoka juu vizuri. Tulia pale msikilizaji, tulia pale. Unasema hiki kabisa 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 kabisa, wewe unasema ya kwamba unaweza kuwa ukachukua uraia wa kule Kongo kabisa.
Tena vibaya sana.
Uko sawa kabisa.
Nashukuru.
Hiyo nayo mimi nishakubali. Hata Anita ashakubali ya kwamba huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili yani nafurahi tena zaidi.
Amen.
Aizo anasema ya kwamba bila shaka Mungu ni mkuu kabisa. Yaani huyu Mungu anatoa watu wake mbali. Kile ambacho ameweza kuweka ndani mwako lazima ataweza kukitimiza.
Amina.
Muda wetu ndio huu kabisa.
Amen.
Umeelekea kuisha kabisa. Tumesalia dakika chache kabisa tuweze kukamilisha kabisa. Pengine swali ambalo nataka nikuulize, kale katabia ambako nakachukia kabisa na waimbaji wa nyimbo za Injili. Ni gani kale katabia unakachukia kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ukisikia hivi hauko comfortable?
Ile kujionyesha na kujisifu wewe mwenyewe. Unajua, wacha watu wengine wakutolee ushuhuda.
Amen.
Wakati mtu amesimama mahali anasema Mordecai Mahadi, kuna mtu Mordecai. Si eti mwenyewe unaenda pale unajisifu, unajipiga kifua, mimi niko kuliko fulani, mimi niko sawa kuliko mtu fulani. Hiyo kitu naichukia. Na watu ambao wanajieka mbele sana kuliko Mungu kuweka mbele. Yaani, as I said before, be humble. Kuwa tu mtu wa kunyenyekea, mtu wa kutulia, na uwe mfano kwa wale ambao wanatoka chini.
Kabisa.
Mtu akitoka chini anasema natamani kuwa kama fulani, natamani kuwa kama fulani. Lakini sio kwamba yale na ambao unafanya kwa sababu ya kujisifu wewe mwenyewe, watu wengine wanashangaa sasa huyu anatupeleka wapi? Unaweza kuwa umeimba nyimbo mingi, Unaweza kuwa umeimba nyimbo mzuri, ni sawa, lakini zimekosa mwelekeo kwa sababu gani? Ya kujisifu.
Mhm.
Unasahau ya kwamba ni Mungu ndiye amekupa hicho kibali.
Kabisa.
Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nakichukia ni mtu na ambaye anajisifu, anajieka mstari wa mbele sana.
Mm.
Unaona mtu kama mimi sipendai kwenda makanisa kubwa kubwa by the way.
Mhm.
Ati naenda Sitam, ati naenda JCC ndio nionekane kwa TV.
Mm. Mm.
Natafutanga hii kanisa yenye kuna watu watano, watu 20, huko penye wanarukaruka, penye wanasema ati huko kuna shetani, huko ndio nitaenda. Wakati Ruto alitaka kiti alienda wapi? Alitafuta watu wa nduthi na mama mboga.
Mm. Mm.
Alikuwa anatafuta matajiri kwa barabara. Kwa hivyo kuna siri, oh my God, kuna siri kwa wale watu ambao unadharau wale.
Mm. Exactly.
Mi hata naitwanga Harambee Solomon Masaba wakati maybe ana watch anajua kile najaribu kusema.
Mhm. Mm.
Napenda kuitwa sana sana Harambee tu kanisa dogo dogo, kanisa inataka mpaka naambia Mungu usinipe neema hii kanisa lisimamia mara moja.
Mhm.
Mpaka najaribu kuimagine wakati sasa mimi ndio nimeitwa next, nishike mkono kwa mfuko nipate ni milioni 1 Mungu ameweka, naambia watu sasa hii ni ya kujenga kanisa.
Mm. Mhm.
Lakini sawa, nikishika mkono kwa mfuko napata ni ile 200 nimebeba, lakini Mungu bado ni mwaminifu, sababu najua kuna siku atafanya nini, atakuja kutenda.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Yes.
Wakati Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, zilikuwepo.
Mhm. Mm. Mm. Exactly.
Lakini hapa alijua sasa ni kati yangu na Mungu.
Exact.
Lakini hakujua Mungu atafumba midomo.
Mm.
Alimwaminia Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kila wakati huwa namwaminia Mungu ya kwamba atatenda, na hao watu ambao ni wadogo wadogo usiwahi wadharau.
Mm.
Hizi kanisa ndogo ndogo mimi naziendanga.
Mhm.
Unaona nitambua sana. Unaenda huko mchungaji nakupa heshima, nakupa heshima. Amefika Mordecai amefika.
Mm.
Hizi kanisa kubwa kubwa utakuwa disappointed. Utafika hapo unakosa kupewa nafasi na utakasirika bure. Hizi za chini unapewa hata nyimbo tano unasikia Mordecai imba, tupatie rumba, tupatie nini. Na Mungu, kuna mtu pale, kuna wakati nilikuwa naimba wimbo na ambao nasema nina baba mahali.
Mhm.
Kuna mtu mahali alikuwa analia.
Mhm.
Kumbe poteza wazazi wake in a very bad situation.
Mhm.
So huo wimbo ulikuwa unamguza sana mpaka nasikia kweli basi huyu kijana ameni encourage ya kwamba kuna baba. Na kwa hivyo nilikuwa naona ni kama venye nimepoteza mama na baba, sasa nimefika mwisho.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa sasa nimejua kwamba kuna baba na ambaye hawezi akakuacha.
Exact.
Kwa hivyo usiwahi dharau watu ambao ni wa chini.
Mhm.
Usiwahi wadharau kabisa.
Kabisa. Mm.
Mimi hata niitwe crusade gani mimi huwa naenda, sitaki kujua. Sina Mungu.
Kabisa.
Wanasema hii barabara ati usiku watu wanachinjwa. Pita hapo.
Mm.
Na ichinjwa ndio ujue kuna watu wanachinjwa.
Mm. We,
Wao
unajieleza tu hapo na hujafika hapo.
niliona mtu amemake fun mahali anasema unaniambia ati niache pombe inaua.
Mhm.
Wewe ishai kuua kwanza. Unajua you should experience something first ndio uniambie, unaona? Mimi niache kitu yenye ume experience. Toa ushuhuda kwamba Mungu amenitendea, ni sawa, hata mimi nitaanza kumtafuta Mungu juu amekutendea because you are a witness to that.
Mhm. Eh.
Lakini unaniambia ni wewe hata hujaionja pombe, lakini unaniambia niache pombe itaniua. Unanielewa?
Mm.
Kwa hivyo hawa watu ambao ni wadogo wadogo hawa usiwahi wadharau.
Yes. Mhm. Kabisa.
Hawa watu kwanza, hao ndio hapo ndio kuna Mungu.
Mhm.
Unaweza utafute mahali mtu amevaa suit unasema sasa hapo huyu ndiye mchungaji, huyu ndiye nani? Hapana. Ule mwenye amevaa broken suit, socks za red, tie ya black, long ya blue, shirt ya white, koti ni ya maroon.
Mm.
Unanielewa? Unaweza ukamdharau. Kuna wimbo hata naenda studio very soon na nashukuru huyo producer nakuja Nairobi kufungua studio huko Nairobi.
Uh-huh. Mhm.
Wimbo unasema usiangalie ni kama ninaenda mbele ama nyuma, hiyo ni kiwete, lakini ndani mwangu nina ujumbe.
Okay.
Usiangalie mchungaji hana suit na ambayo iko sawa, ama hana pesa ama hana gari. Usiangalie hiyo, angalia ile ujumbe na ambayo amekuja nayo. Lakini ukiangalia utapotea. Wewe unaangalia msichana amepita hapo ako sawa, amebeba, lakini ukimleta kwa nyumba anakuwa kinyamu. Ndio unaona amepeleka msichana ushago, unafuatwa simu na mzazi, unasikia ah, ndugu yangu hapa amepotea. Sababu kweo kuna kitu umeangalia na macho, lakini haujaingia kiroho uone ni nini Mungu anataka hapa.
A very good morning to you. Tulia tu kwanza pale kwa sababu vile ambavyo inatupeleka Mordecai ni kunoma. Kilea, very good morning to you. Wacha tuweze kusemezana naye Kilea tafadhali, kabla niweze kumdondoka kwa sababu muda umekwisha kabisa. Kilea, good morning.
Good morning too.
Umeamka namna gani my sister?
Nimeamka salama, namshukuru Mungu, labda nyinyi huko.
Tuko wazima kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe umeweza kumsikiliza Mordecai?
Yeah.
Unamwambia namna gani asubuhi ya leo?
Aendelee hivyo hivyo. The message was good.
Yes,
Najua kitu mzuri unasikia ujumbe.
kabisa.
Na ujumbe ambao uko nao nimefurahi sana, nashukuru Mungu. Keep it up my brother, na more power, more grace upon your life. Mungu aendelee kukuinua sana sana hivyo hivyo. Tumefurahi sana. Na siku imeisha kama hatutaki ishe.
Emmanuel, si uendelee tu.
Kabisa.
Nakuja siku nyingine.
Tutapanga, tutapanga.
Yeah.
Thank you so much, thank you so much. Salimu tena zaidi watu wa Kiambu.
Okay.
Man, a very good morning to you msikilizaji, tunazidi kunyakua baraka zake tukizidi kusonga mbele kabisa. Sasa Mordecai, pale pale ambapo ulikuwa unatuambia ule wimbo wako unasema ambao uko kule studio, hebu sasa tueleze kinanga ubaga ya kwamba tuweze kutarajia nini hivi karibuni. Hivi karibuni tuweze kutarajia nini tukimalizia?
Kuna huo wimbo na ambao ulikuwa unasema usione ninaenda, usione ninatembea, ni kama naenda, ni kama narudi, lakini ndani mwangu mimi nina ujumbe. Sikiza ujumbe, sikiza ujumbe, sikiza ujumbe, ni ujumbe wa Mungu. Unanielewa?
Amen.
Kuna wimbo pia na ambao naambia Mungu, nipe ni wapi, nipe ni wapi, ya kwamba ni kweli sasa hivi sina, lakini natamani sana nimbariki mtu fulani, sina, lakini ukinipa nitambariki yule.
Nipe niwape.
Kwa hivyo mimi siombi for my own benefit, ninaomba ni kwa ajili ya fulani. Kuna yatima mahali ananisubiri, kuna mjane mahali ananiangalia. Kwa hivyo mimi Mungu ukinipa nitasaidia yule. Na unajua sometimes huwa tunaenda kwa Mungu na malengo fulani, na kuna ile malengo yenye haitampendeza. Mimi Mungu ukinipa gari, ni kama mtu anaambiwa ukipewa 10 milioni utafanyia nini? Nasikia kwanza, kitu ya kwanza nitaingia kwa hoteli niambie mwili pole, ama nijiambie shukurani. Hiyo malengo unajua hata ushavunja. Hujamtanguliza hata Mungu mbele, tuseme nitaenda kanisani, nitasaidia wajane, vitu kama. Hata Mungu akiwa juu mbinguni anaweza guzwa mahali aseme now this guy kweli anahitaji hiki. Unaona? Kwa hivyo nikaona acha niambie Mungu, mimi ukinipa, nitawapa.
By the way. Nitawapa.
Sio yangu mimi, nipe ni wapi? Na wakati umefungua mlango ya kupeana, mingi inaingia. Lakini unajifinyia, unaona mtu anahangaika mahali, unajifinyia, unajifinyia, unajifinyia. Haiwezi ikaingia.
Haingi kabisa.
Yeah. Haiwezi kabisa.
Otherwise kwenye mitandao ya kijamii unafahamika kama nani? Watu waweze kupata wapi nyimbo zako?
Oh, katika mtandao wa kijamii YouTube naitwa Mordecai Maradona. Hiyo ni sekta ya uimbaji. Mordecai Maradona KE. Alafu pia kuna Maradi Comedy hapo. YouTube bado. Alafu TikTok ni Mordecai Music Kenya, bado iko na hiyo section ya uimbaji. Bado hapo TikTok ukienda Maradi Comedy bado utapata mambo yangu pale. Mungu awabariki. Pia Facebook naitwa Francis Maradona.
Unafanya kazi. Francis Maradona.
Francis Maradona.
Kwa hivyo watu wakifika kwenye mtandao wako wa YouTube wanafanya kitu gani?
Kumbuka kusubscribe, like and share. Na wakati umesubscribe, sio kwamba umeninufaisha personally, lakini kwa sababu umesupport huduma. Kusubscribe kuna mambo mingi. Kuna yule atasema, oh, ukisubscribe umeniongezea bonus, nitaanza kupata pesa, lakini mimi nitakwambia utakuwa umesupport huduma. Utakuwa unasema kidole ya kwamba Mungu anatumia huyu mtumishi hapa, na utakuwa unasema pia kidole ya kwamba hapa kuna Mungu na injili iendelee mbele. Lakini usipo subscribe inamaanisha basi sikubaliani na mimi.
Kabisa.
Ya, kwa hivyo ukisubscribe na ulike na ushare pia, sababu kuna mtu mahali anataka kusikiza hiyo ujumbe.
Yes. Exactly.
Mungu atakubariki.
Amen. Pengine salamu kwa baadhi ya watu tafadhali kabla uweze kuondoka.
Najua makabila tofauti wananisikiliza hapa.
Yes.
Nianze na Kongo, mahali nimezaliwa kwa imani. Nzambe ezali malamu mingi ntango nyonso. Ntango nyonso Nzambe ezali malamu mingi. Eloko moko te eleki nguya na Nzambe Satana ezali mosali makelele. Bandali wa baikulu banda naye Nzambe na ngai nakota la moka la nzembo Nzambe ezali kosenga nini soki tolingi kozala baninga na ye. Kwa najaribu kusema nini? Mungu ni mwaminifu kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwaminifu, na tuwe tunamtegemea yeye peke yake. Kwa Waluya ni sawa, mimi ni Mluya na nyinyi peke yenu ndio mnajua. Omwami yechomibwe. Kube ambi kumwami buli nyanga, na noba ambi kumwami, omwami arakufungulira emilyango na mang'ana kako kalaba malayi. Kwa wale na ambao ni wazungu, may God bless you wherever you are. Hata mimi nimesoma, nilisoma wakati wa Nyayo na school. Ilikuwa ni masomo original. May God bless you wherever you are, and may he give you more grace and blessings at your work, in any position that you are at the moment. May God bless you. And always believe and trust in God. He's going to open doors for you. I think hiyo ndio, hizo ndio lugha naona. Na wale ambao ni Wakikuyu, Mwathani Jesu arathime ciana ciaku, muthuri waku, atumia ciaku, na ngoro yaku na arathime wera waku, wera wa moko waku. God bless you.
Kimeru.
Najua kuna kitu nanishangaza, niko na Meru na hata sijui hata matusi ya Kimeru. Yeah, and I think ni kwa sababu Mungu anataka niwe an international minister. So hata hii mambo na hata sijui hata matusi. Na ndio maana nilikuwa naambia watu na advice wale na ambao, lakini this is a joke, don't take it serious. Wale na ambao wanaoanga lugha na ambao mnaelewana ni makosa, sababu unaoa Mluya mwenzako, wakati mnaanza kukorofishana, anakutusi na Kiluya, unamtusi na Kiluya, hapo unajua unakasirika, makofi inatembea. Lakini mimi na imagine nimeoa Mumeru, nikimgombanisha na Kikongo haelewi, haezi kasirika, nielewe. Na yeye akigombana na Kimeru, mimi sijasikia chochote, mbona nikasirike nimpige? Kwa hivyo ndio maana tumekaa kwa ndoa miaka 30 hatujaikosana. Hiyo ndio siri. Mungu awabariki.
Ulijifunza Kikongo ama Kikongo ulikitoa wapi wewe?
Kikongo. Kikongo, wakati Mungu anashukisha neema ya wimbo fulani, nikisikia hii ni ya kuimbwa na Kikongo, naenda Google hayo maandishi naandika kule Google, inaniletea ikiwa na Kikongo, na bado natafuta sana sauti yake ndio nisitamke kitu mbaya.
Okay. Okay. By the way.
Naonaga jina Maradona, wewe utaitamka kama Maradona, mwingine ataitamka Maradona, kuna mwenye atatamka Maradona, kitu tofauti. So lazima nitafute na zile sauti venye zinapelekana, sababu naweza enda interview kama hii yenye nimekuja leo, naulizwa hii inamaanisha nini, unaona, utashindwa kusema. So lazima uwe straight.
Thank you so much. Mwenyezi Mungu akubariki tena zaidi, aweze kukutangulia. Tutazidi kusemezana zaidi na zaidi. Salimu tena zaidi yule mama yetu ambaye shemeji yetu huyo. Lakini haujui hata moja.
Nakuambia.
Msikilizaji, thank you so much. God bless you. Nimefurahi tena zaidi. A very good morning to you msikilizaji, nazidi kunyakua baraka zake Mwenyezi Mungu tukizidi kusonga mbele kwenye kipindi hiki cha Nyota Baraka asubuhi ya leo.
Amen, amen.
Zimekatika 35 baada ya kuweza kutimia saa 2 asubuhi. Yaani msikilizaji, imekuwa ni kubwa tena zaidi asubuhi ya leo. Thank you, thank you so much. May God bless you. Kimekuwa ni kitengo cha kuweza kufahamu msanii wako Maradona mwenyewe ameweza kutuelekeza tena zaidi na zaidi. Na msikilizaji, kesho ni siku ya Friday by the way. Tomorrow is a Friday na kesho tunaanza msikilizaji. Msimu huu wa sikukuu ndio unakaribia msikilizaji. Kwa hivyo kesho tunafunga mwezi huu, alafu nakutana kuanzia Monday. Kuanzia Monday tutakuwa tunapiga hadi Friday. A very good morning to you. God bless you. Kesho itakuwa ni kubwa tena zaidi kuanzia saa 11 hadi saa 2. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Katasi Emmanuel ndilo langu jina. Kikongo hapa hivi tunazidi kusukuma nacho. Mtu yanga mbongo. Nafikiri niko sawa. Nisije nikaweza kutamka tu mambo ambayo hayako. Good morning.
Alamu mingi. Yesu alingio. Yesu akotika yote. Mutu ya mbongo. Tunajua ni dadi.
Ai. Mordecai kule umenipeleka leo out of expectations, sijawahi ongea na wewe lakini mimi umenipeleka ni sawa tu.
Mambo ya dunia anafanya yeye tuone.
Otherwise watu wa TikTok bye bye. Tuonaneni kesho by the way. Anita, tuonane kesho mapema. Queen Abigail, tuonane kesho by the Abi, juzi nimecheza song your song, sijui ulikuwa umepotelea wapi, lakini nitacheza tena kesho. So don't worry. Bye bye Kenyans. See you when you see me. Thank you so much for the company. Imekuwa sawa.
Tumesahau kwamba yeye anamiliki yote, tumesahau yeye.
Bye bye.